Bwana nataka sabuni, nataka majani ya chai bunda 2 3 kilo 3 kilo 4. Si unajua majani ya chai ukipima vipakti huku tunawekea randi 10, randi 5, randi 10, 50.
Alikuwa yani mwana achagui abagui, yani as long as kazi unayo yeye anafanya tu.
Mwenyezi Mungu amweke. Yani kazi unayo yeye anafanya, kafa yeye na familia yake, mama, mtoto na yeye, yani wamekaa pamoja, wameshikana, wamededi wauni. Mungu awajalie.
Bwana, Mungu awajalie mwisho mwema.
Na kuna ndugu zetu mmoja, hao ndo wananisikitisha sana, ni kifo chao brother Damu Kisalazo Ibrahim, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na kaka yake Ibra na mtoto mmoja Mikumi, na kuna dogo mmoja kumuita nani, hao wote mamboi zangu Kigamboni wanakaa vijibweni. Wale watoto wametoka kwao, wameacha wanawake na watoto wadogo.
Changa
Wale watoto kumbe wamekuja pale kaka, mimi wananipigia simu kitambo, ningekuwa na roho mbaya mimi ningekuwa nimewakataa, na mjomba yao wamezaliwa na mama yao, lakini aliwakataa.
maisha haya.
Maisha haya
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV. Kipindi ni Travellers BODA2BODA, lile pindi ambalo linakukutanisha na wanaharakati, watafutaji na wale wote ambao wameacha mataifa yao na wamekuja Afrika ya Kusini, wameenda ughaibuni, nchi yoyote ile, Dubai, wameenda Marekani, wameenda Uingereza. Hili ndo pindi lao, au sio bwana? Watafutaji wote. Naye kuendesha kipindi hichi naitwa EmzonaClassic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita KazikaZi. E bwana, leo kwa utofauti kidogo, au naweza nikasema kama kawaida vipindi vyetu tunazidi kuviboresha na kuvikuza, umeona, kwa lengo la kuwafikia watu wengi zaidi na watu wengi zaidi waweze kushiriki kwenye kupata elimu ya usafiri, elimu ya ubaharia, elimu ya utafutaji. Kwa hiyo ukikaa kwenye Travellers BODA2BODA utaweza kujipatia hivyo vitu vyote. Bana, leo niko maeneo ya Florida, au sio bwana? Hapa ni Florida Park, maeneo fulani ambayo watu wanakuja kuchill na familia zao na kufanya mambo yao. Nimekuja nione, nimeona nije nimtembelee ndugu yangu, au sio bwana? Huyu naweza nikasema sio tuko age moja au amenizidi kidogo, lakini yote ni pamoja kabisa, au sio bwana? Kwa sababu tuko kiwanjani, kwa hiyo tumekuwa ndugu kabisa, japokuwa hatujazaliwa baba mmoja. Yani wanasema brother from another mother. Huyu bwana anaitwa Maalim Jama, mimi namuita Maalim Jama, wengine wanamuita Master, wengine wanamuita bwana, hebu niambie kwanza, kwa nini wanakuita Njama?
ya, kwa sababu wananiita Njama, ni jina la babangu mzazi, Njama, Njama Rajabu.
Oh, Njama ni familia kabisa.
Familia kabisa, damu. Ukija pale Kigamboni tua moyo, ukiulizia kwa Njama unafika nyumbani.
Ah, Kigamboni kumbe.
Kigamboni omboi.
Nakubali sana. Mimi sasa nataka nijue jina lingine Master. Kwa nini wanakuita Master?
Ya, ili master wakaniita kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na watu mbalimbali, alafu na nidhamu. Sina nidhamu ya uoga, lula na heshima.
Oh. Sio Master kupiga ngumi.
Hapana, kutokana na akili yangu ninavyoitumia na heshima, kutokana na piga ibada, nafanya mambo yangu yote, lakini sisahau ibada, swala tano.
Dai bwana, mimi naweza nikasema mashallah, na unafanya kitu kizuri kwa kuwa mimi sijawahi kusikia sifa yako mbaya. Umeona eh? Sijawahi kusikia sifa yako mbaya. Sio kwamba labda nakusifia au nini. Tangu nimeanza kukujua Master au Bwana Njama, mimi sijawahi kusikia sifa yako mbaya. Kwa hiyo that's a good thing. Na wewe ndo mtu ambaye umenipeleka Marcus. Kwa hiyo nashukuru pia kwa hilo. Umeona bwana, Marcus ni masjidi ambayo inapatikana hapa, watu wengi wanaenda, umeona bwana, ambao mambo yakiwa magumu au hata usipokuwa na mambo magumu.
Hata usipokuwa na mambo magumu, Markazi must uende. Kutokana kile ndo kipengele kikubwa cha mwisho. Spirit zinapatikana pale Markazi kaka. Kutokana wanakuja mashehe wa aina mbalimbali wa dunia nzima, kwa kifupi yani. Watu wako pale na watu wenye hela zao, sijui ukija Markazi pale upate tabu kula vyakula bure kama Maka, yani ulivyoona Maka na Markazi same kaka.
Umeona
Umeona mwenyewe, nimekuchukua kaka mwenyewe, umeenda umeona, umehoji mashehe, umeongea na mashehe kaka, umekuwa happy ukasema da, kweli ndugu yangu kantilia saini kweli Markazi. Ulipofika na mwenyewe ya mwenyewe unavyoona mambo yalivyofungukia kaka.
misosi nini?
Lakini sasa hivi umebadilika.
Sawa bwana, nashukuru. Nashukuru sana. Na kitu kingine tu nataka tu katika kwenye umemwaga hiyo nani? Umeona? Bahati mbaya. Sawa. Sasa mimi twende tu kwenye safari yako, umeona bwana, ya wewe kuja Afrika Kusini. Unaonekana ni mtu ambaye Ni mtafutaji na mtafutaji hata Bongo ongeza kuwa na maisha, umeona bwana. Lakini imekuwaje yani safari yako, kitu gani kimekupelekea umetoka Bongo Kigamboni mpaka ukaja huku?
Ya bwana, mimi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi yangu kutoka Tanzania ya upishi. Ni mpishi mkubwa sana, vyakula vyote napika. Napiga baiti, napiga jiko kubwa, seafood, yani hamna chakula kinachonishinda kwa kifupi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Nilianza upishi toka Tanzania. Tanzania nimepiga hoteli mbalimbali, nimepiga Libani hoteli Kariakoo, nimepiga Kisutu, nimepiga kwa kifupi Tanzania hoteli kibao hadi Coco Beach. Sema huyu jamaa nikakutana na kaka mmoja kila siku anakuja kula chakula changu pale seafood. Napiga ndani kule napika vyakula vya usiku mchana. Nikija huku jikoni nje napiga barbecue seafood. Show live hiyo baba damu. Hiyo show live unatulia hapo bwana dakika 20, 20 minutes. Nagonga show naangalia napika pale mbele yako yani unaangalia kazi yako. No man bana na utimua moto unawaka unaona ya bosi mwenyewe una enjoy chakula cha moto. Na dakika zile zile.
Okay. Bwana, hicho ni kipaji ambacho labda umezaliwa nacho, umesomea, ulikuwa na watu karibu walikuelekeza, au ilikuwa kwa vipi? Yaani ni nature gani ambayo imekufanya wewe umekuwa mkali wa mapishi kiasi hicho?
Ya kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana kupika na mamangu mzazi alikuwa ananisisitizia. Ananisisitizia sana, mwanangu jua kupika, sisi wanawake.
Na mwenyewe alikuwa fundi yani.
Mama fundi sana kupika. Yaani mtu mbaya. Yaani ni mtu mbaya anapika chakula kizuri sana.
Nakubali sana, nakubali sana. Big up sana kwa mama. Yupo eh?
Mamangu mzazi yupo, nashukuru Mungu. Baba tu ndo kafariki. Sema mimi hadi kaka kufika huku South Africa kuna kakangu mmoja kuitwa na Solo Shot.
Oh, Nasa Shoti.
Ya, nashukuru Mungu sana akanisaidia akatuleta hapa, tumefanya kazi Wasafi. Hoteli yake ilikuwa inaitwa Wasafi.
Ah, kumbe wewe ulikuwa pale kwa Nasa kumbe.
Ya, mimi nilikuwa kwa Nasa pale bwana.
Bwana, mimi nilikuwa nakuja sana pale, labda sasa kwa sababu mimi nilikuwa nakuja kwa upande wa mbele huku, nilikuwa sifiki huku jikoni.
Ya, sisi tulikuwa tunashinda sana jikoni kaka bwana. Nasa bwana alipopenda chakula changu akasema bwana njoo mdogo wangu na hoteli South Africa nataka mtu wa hivi wa hivi. Kweli mimi nikaja kwa kakangu kanichukua, kanilipia nauli, kaniachia pocket money, nashukuru Mungu tumefanya kazi salama. After that ilipotokea tatizo la barabara kubomoka pale Joburg, la pale hoteli itabidi zifungwe kutokana na eneo lile lishakuwa njia, biashara hamna, njia zote hazipitiki.
Biashara hamna. Kwa hiyo pale Wasafi kipindi kile Diamond anakuja Babu Tale, wewe ulikuwepo pale.
Mimi nipo pale kaka, tuko ndani, bosi wetu anatufahamisha kwa wale vijana, kwa ndugu zake. Bwana ndugu zangu, huyu Babu Tale ndo kaka yetu, wakina Diamond pale ndo anakuja wote kampani moja.
Bwana, big up sana. Maana da mwanangu kipindi kile tulikuwa tunakuja misosi ilikuwa inatoka na pale bwana, da ile goli ilikuwa kwa kweli yani chakula tulikuwa tunakifuata mbali yani, umeona bwana. Sometimes natoka Rosettenville tunapita pale kwa Wasafi tunakuja kuchukua, kumbe da wewe ndio ulikuwa mmoja kati ya watu ambao mnakitoa yani. Big up sana kaka.
Ya, nashukuru sana, nilikuwepo na ndugu yangu Victor jikoni kule.
Uko na mdudu.
Mdudu Victor bwana, da tumepambana sana, tumeshirikiana, nashukuru tumeishi yani da tumekutana hapa marafiki, lakini tukawa ndugu hadi leo. Yani ndugu familia, damu kushinda ndugu zangu wengine wote wa damu. Nasa anatuchukua kila Alhamisi sasa hivi. Anapiga dua chuoni, anawalisha watoto wa chuo vyakula. Bwana ndugu zangu njoeni bwana, kuna kioda kweli tunapiga pale na mwanangu Mdudu. Tunapata riziki. Anatugea, anatukumbuka ndugu zake. Tuambia bwana, mtu anaweza kupambana kiwanjani apambane, hawezi aende nyumbani. Katulipa keshi hela bila
Kwa hiyo yani baada ya kutokea mazengezenge ya ofisi na nini ilivyofungwa pale, akawapeni hela, akamwambia bwana kama vipi mjichenge, yani akawapa kama mtaji fulani, yani nauli pamoja na mshahara wenu.
ya. Nashukuru, nakumbuka akatulipia mwezi mmoja nyumba pale tunapokaa. Akasema bwana, ndugu zangu mimi nalipia mwezi mmoja wa kujipanga. Anataka kwenda nyumbani aende, anataka kubaki abaki, lakini sio kwangu, asinitegemee mimi, sina hela sasa hivi. Katulipa kesh bila matatizo, na mwezi mmoja juu katupangia nyumba safi. Mshikaji Mwenyezi Mungu amzidishie kwa kila laheri kwa kweli.
Big up sana brother Nasa, umeona bwana.
Unaona mambo yako mazuri unayofanya ndo unakuta watu wanakukumbuka kama hivi, au sio bwana? Na wengine wote ambao wanafanya mambo mazuri, big up kwenu. Umeona bwana, ndo tunaendelea hivyo. Mwanaharakati huyu ndo kashafika kiwanjani. Nataka sasa uniambie tu before wewe kufika Afrika Kusini, ni kitu ni picha gani ulikuwa nayo kwanza, alafu nataka utupe story ya safari yako.
Da kaka, kwa kweli itabidi leo nikupe nusu tu ya safari yangu.
Kwa nini nusu?
Ya, siku nyingine ukipata nafasi uje, kutokana na safari yangu ni ndefu sana. Alafu da ina masikitiko ndani yake, kama hauna moyo kwa kweli huwezi kuishi. Yani nimekutana na mitihani mengi mengi sana, nimeishi na watu tofauti. Rafiki yako ndo ndugu yako na anakusaidia na anakupata randi moja randi mbili kaka. Yani ushukuru ndo ndugu yako, yani binadamu. Maisha magumu, watu hatupendani na watu wote tumetoka nchi moja. Kume kwa wachache.
Sawa, sasa kabla tujafika huko, mimi nataka uniambie sasa, yani harakati zako, yani umetoka toka vipi Bongo pale, yani unipe story ya safari yako.
Oh, pale Tanzania kaka nilikuwa napika pika hotelini.
Sasa ni si tayari umeshaniambia kwamba NASA Shoti alikulipia nauli na kila kitu. Sasa ndo yani siku hiyo ndo unajua bwana mimi nasafiri kesho. Ndo yani nataka unipe process mpaka unaingia kiwanjani.
Oh, ilikuwa easy sana. Mimi bwana nimekaa pale bwana, mama kesho mimi naondoka. Kila mtu anajua nyumbani kwa sababu ile safari ilikuwa ya halali. Mimi sikutegemea mimi mwenyewe kama nitafika South Africa. Lakini Mwenyezi Mungu ajafu, nilikuwa sitaki South Africa kwa sababu na wanangu wengi wametoka wameenda South Africa. Wanangu wengi wameenda South Africa. Hela nazichanga mwenyewe hadi wanaenda South Africa, naambia mimi maisha hapa hapa bwana. Mimi nitatoboa tu. Wakasema kaka tuondoke, yani nagombana tuondoke. Mwisho wa siku ndo Mwenyezi Mungu ananiambia wewe utaenda South Africa maisha yako, ndo NASA kanichukua. Nimepanda gari pale mwenyewe, yani niko peke yangu kwenye gari, sina msaidizi kaka, nishalipiwa tiketi kila kitu. Chukua gari mimi zangu. Ngoma hadi alale. Mitihani humo humo.
Ulipanda gari gani?
Nakumbuka ile gari kwa kweli hadi jina linakuja na nitoka.
Takwa Falcon?
Ya Takwa.
Takwa.
Na nakumbuka, umenikumbusha Takwa manake kitambo.
Kitambo.
Muda mwingi Takwa nazipanda ndo mwanzo mwanzo yani.
Okay. Sasa nataka uniambie tu ulionaje mazingira au ulipata changamoto gani njiani?
Njiani bwana tulipata changamoto aina nyingi sana. Changamoto ya kwanza, kuna mji mmoja hapa ukivuka mbuga za wanyama Mikumi. Ya Mikumi gari imeanza kuleta matatizo njiani. Tukaitafuta Mikumi stand, gari imelala siku ya kwanza pale. Kila mtu analalamika muda Takwa vurugu. Tunasubiri fundi kwa anakuja na Takwa nyingine nyuma.
Bwana.
Kaka damu. Noma, mimi ndo bwana kwanza kaona safari gani mtu ushalipa keshi afu gari unaziamini. Kumbe mitihani tu ile, safari nyingine zinakuwa ngumu.
Na kwa nzito.
Ngumu, mtihani anakufundisha Mwenyezi Mungu.
Na pale wabongo walikuwa wangapi kwenye gari au mlikuwa watu wangapi kwenye gari? Ijaa full.
Gari ijaa full, lakini wabongo tulikuwa watu watatu.
Okay. Ulikuwa unajuana nao?
Sijuani nao. Sijuani.
Story njiani.
Mmoja namjua katika story njiani. Nashukuru basi da. Mtu mmoja namjua naye ananijua, anaitwa Jitu. Mtu mmoja Jitu, unajua anakaa wapi sasa hivi?
Yuko hapa.
Yupo Vani Brand hizi, kama ulipo kaka Jitu, basi Mwenyezi Mungu akunakuombea dua, sikusahau. Umenisaidia sana sana sana.
Jitu mkaishi naye ndani kwenye gari.
Jitu tumeishi naye kwenye gari kaka, na Jitu akaniambia wewe, kumbe ananiangalia picha zote, kaja kunisaidia Jitu wapi mpakani.
Okay. Sasa kabla hatujafika mpakani, nataka twende sasa. Umesema Iringa pale gari ikawaje? Kuna gari ilizingua, gari nyingine ikaja.
Yeah.
Mikumi pale umesema.
Mikumi pale gari ilivyozingua tabidi bwana, watu wanalalamika, bwana bwana gari limezingua, fundi yupo, kaenda kuitwa fundi wa kila aina kijiji kizima.
Mafundi kama wote yani.
Oya, astaghfirullah. Huwezi kuamini mafundi kama wote, gari haijawaka. Na ile inatangazwa, watu wakaenda, wengine wakaenda kuchukua polisi, kituo cha polisi kilikuwa sio mbali. Watu wameenda kuchukua kituo cha polisi. Oya polisi.
Bwana, ile gari hadi sasa hivi halijaondoka, shaitwa mafundi wote, sisi tunataka ulinzi hadi sasa hivi hatuwaelewi.
Na ulikuwa mtani ushafika usiku?
Ushafika usiku hiyo kaka, saa 1. Piga hesabu saa 10 hadi saa 1 usiku.
Sio mchezo.
So poa, watu tumezunguka mtaani, yani tumeuza sura, yani ndo nimejua Mikumi, kumbe Mwenyezi Mungu anaonyesha mitaa. Kumbe pale ndo tutakuja kwa mshikaji wangu Victor, ndo kwao.
Ah, Victor Mikumi eh? Okay.
Mikumi. Mwanangu wa damu, tumezunguka mitaani. Kuna wengine si unajua mambo yetu ya watoto wa mjini bwana, madada poa.
Kama wote.
Kama wote wauni ndugu zangu wa Kizambia, kwa sababu nikutana na watu mbalimbali. Pale ndo wengine wakaenda kujua machimbo ya majani, majani ya ng'ombe wapi. Basi da acha vitu mbali pale, wakina mama wamezunguka, ndo unajua na undugu. Sasa pale ndo tukajuana vizuri sana wasafiri.
Kwa hiyo yani wote mliokuwa kwenye gari wote mkawa mna struggle, kila mtu anatafuta afueni afueni.
Ya, afueni afueni, nafsi kae down tayari tushaambiwa bwana kuna gari nyingine nyuma inakuja na fundi kutoka Tanzania. Iko wapi? Watu wana
Samahani. Kwani hiyo gari imezingua Mikumi kwa sababu Mikumi mimi najua ukitoka nani Morogoro pale ndo kuna Mikumi kabla hujafika Iringa. Wewe unasemea Mikumi ipi? Au ilikuwa Zambia?
sio Zambia, Zambia ziko bado. Mikumi yenyewe Mikumi.
Mikumi yenyewe.
Yeah.
Yaani gari inatoka sasa Dar es Salaam.
Yeah, inatoka Dar es Salaam.
Okay. Twende.
Kama tunaenda South Africa hiyo.
Yaani gari imezingua Mikumi yani. Mkoa Mikumi mkoa wa Pwani au ni mkoa wanasema ni wapi? Ni mkoa wa Pwani kitu kama hicho. Anyways, Mikumi, hebu tuambie Mikumi sijui ni wapi? Mimi sijui regional vizuri za mtaani.
Mikumi hawa watu wa bara nafikiria.
Yaani nasemea kuna ukanda wa ziwa, sijui ukanda wa wapi. Sasa ile Morogoro ni ukanda wa
Bara ndo ziwa.
ni ziwa eh? Okay, sawa.
Pwani ndo baharini.
Sawa sawa basi naona hatujaelewana. Anyways, tuanzie hapo sasa.
Okay. Najua sasa shakupata.
Yaani mimi nasema hivi, Morogoro ukisema ukanda wa pwani ni Tanga huku, yani upande wa coastal.
Oh, nyuma ya.
Kuna ukanda wa kaskazini ndo zile za juu. Alafu kuna ukanda wa kati, sijui ukanda wa kati ndo Dodoma. Sasa sijui kwa nani, sijui ni ukanda gani. Anyways, tuachane na hiyo, watatuandikia pale comment. Tuandikie comment pale utuambie nani iko ukanda gani Mikumi, iko kati, iko ukanda wa pwani au upande mashariki, kaskazini au kusini. Haya. Sasa gari ilikuja baada ya muda gani? Hiyo mida ya saa 1 ndio mmeshachoka, mmeenda mpaka kuwashtaki jamaa kwa polisi wenye gari la TAKWA kipindi hicho. Ilikuwaje sasa gari ilifika baada ya masaa mangapi?
Gari pale ilichukua masaa 3.
Kwa ilifika kwenye kama saa ngapi? Saa 5 hivi.
Gari imeingia saa 5 saa 6 hivi. Watu tayari kila mtu kashaenda kulipa gesti, tumelipiwa na wale makonda kutokana na complain. Hamna mtu mwenye tatizo, matatizo ni wao. Mungu unaona hivyo kwa ajabu kasema msijali, hamna kulala kwenye gari. Wewe hela yako kama hutaki kalale kwenye gari. Kwa hiyo hela yako ukitaka mwenyewe ulale kwenye gari kwenye siti, utajua mwenyewe ukalipe kule hoteli.
Kwa gari ilivyokuja sasa ikawaje? Ikabidi muache hoteli au ikaendelea vipi?
Bwana, siku hiyo pale Mikumi ilikuwa kama sikukuu. Wasafiri si unajua kila mtu ana mawe, kila mtu ana hela. Na hela ile ushaambiwa hela ya kulipa hoteli. Watu wakaanza kibunge pale. Wanauza sijui chips, kuku, mayai, sijui walikesha. Sijui wanauza biashara zote walikesha, wengine wameenda kulala. Lakini nakumbuka likabaki duka moja la mshikaji pale pale karibu na stand hivi. Na kuna dada anapika pika chakula nini, ugali, maharage, si unajua vyakula vya ndugu zetu vizuri zaidi. Basi pale kaka watu wakaanza kula, wengine wanakunywa, wanaenda kununua bia, kikawa kibunge sasa. Wasafiri waendao. Wengine watu wazuri wanakuja kuomba urafiki, tunaongea nao vizuri nini, sema naika viti ndo kwao.
Umesema madada poa.
Kuna madada poa. Si unajua ukipata mtoto wa mjini anakuzungusha, tumezunguka mule kuangalia yani maeneo, unajua wajanja tunaangalia mabaharia, tunaangalia focus. Baadaye mimi si nitakuja kuwekeza, mbona huu mji uko hivi? Kwa hiyo lazima utakaojue njia. Kama ukifikiria unajua unaenda wapi, unaenda kufanya nini, unakuwa unajifunza vingi.
Okay. Kwa pale sasa asubuhi yake ina maana kwamba gari ilivyokuja mkakesha pale wote mkakutana, gari mkaondoka sasa mkaanza safari au ilikuwaje?
Ile usiku blaza kashuka fundi.
Kaja fundi mwanangu, uweze amini. Vitu vingine vya ajabu, wallahi lazimu.
Fundi katekenya tu.
Fundi kaingia chini dakika kadhaa tu, mjomba damu. Pa pa pa, oya gari imewaka. Watu waamini, watu sio wajalala, wamekaa, wengine wameenda kulala. Bwana, lakini tumegewa muda. Bwana, hapa asubuhi saa fulani gari inaondoka, haiwezi kuondoka usiku kusokana kushakuwa usiku. Sawa. Yani ratiba tunayo, kama gari hapa asubuhi saa 12 inaondoka. Kumbe wale pale wenyewe saa 12, sio saa 12, tumeondoka saa 2, yani wana make sure.
Kila mtu amerudi kwenye gari.
Yeah, salute. Kwa hiyo mtu akirudi anaona kumbe bado, mwingine anayo ratiba kamili, anakuwa chezi mbali pale pale. Gari ile nyingine ilipokuja yule fundi kate Kenya imewaleta na hao hawajaondoka, wamelala pale pale, tumelala wote, tumeongezeka sasa. Na hao wamepata nafuu.
Okay.
After that asubuhi kaka, kweli polisi wamekuja kuangalia usalama, bwana vipi usalama, fresh fresh. Wakaongeongea wakachaisana na wale madereva, tukanunuliwa na chai tena bure. Uweze amini walai lazimu. Yaani wale polisi walisimama kaka. Lula. Watu tumekuwa ndugu, ndo pale watu tukaanza kujuana. Walai lazimu, ndo nikaona safari kumbe ndo ilivyo.
Kwa hiyo pale sasa tuendelee sasa, tutoke hapo. Kwa hiyo ikawaje sasa mkaanza safari?
Baba tukaanza safari. Safari mzee mwanangu, tumeondoka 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 hadi mlima wa Kitonga. Changamoto ilikuwepo kubwa sana. Manake ile gari tulikanyagia, dereva akatembea akatembea akasema jamani itapanda hii. Kutokana na matatizo, lakini wengine wamechoka wamelala. Safari sio poa, watu wanalala, mnabaki wachache, mnapokezana shift. Mungu wa ajabu. Hawa wanalala wanaamka. Kweli Kitonga ile kaka, mchana ile jioni jioni hiyo. Pepe. Ngoma ilipopanda Kitonga kaka, huwezi amini, gari hasa nguvu ikaisha pawa.
Safari yenu ilikuwa sio mchezo hii.
Noma wallahi lazima, hadi mimi nikasema da, nyumbani mbali, tunapoenda mbali. Basi bwana kaka, tabidi yule dereva aishikilie. Lakini gari inarudi nyuma nyuma mdogo mdogo. Konda akashuka, huwezi amini wale watu wana michezo ya hatari bwana. Makonda, ama sterling. Ndani tuko chini, tuko ndani ya gari afu chini mbali, afu gari nyingine zinakuja nataka kupita, wewe ndio ushaziba njia. Mungu wa ajabu kaito, tumeenda pale konda kashuka chini kaeka kigogo. Na sisi tulikuwepo mastengi kama wanne. Si unajua tushazoea tena barabarani Mungu. Tunataka tuondoke. Wengine wanagomba, wengine ushauri, kwa sababu sisi tulikuwa toka nyumbani tushajua ujanja wa maisha. Kweli sisi tunapiga tagi ubavu, wenyewe makonda wanatupenda, badilishana namba, ufriend. Kweli mwanangu, gari ile imesimama imezima, imekuwa vigogo. Asa watu wakina mama wanalia, Mtume Rasuli, sijui Yesu, kila mtu anasema vyake, gari leo jamani.
Ngoma ilikuwa linaingia kwa hiyo ilikuwa inarudi nyuma inaenda kuingia kwenye nani, kwenye msitu kule.
Ingeingia kwa sababu ngoma ishapanda hadi hivi. Alafu narudi nyuma na ile njia haiko straight, yani iko kona, yani iko kona kona, yani Kitonga.
Kitonga banatisha.
Baba, astaghfirullah. Kuna tisha na unaona mafuvu ya magari ya kitambo. Noma ule mlima noma faza kweli ule Kitonga.
Kwa sasa pale ikawaje sasa? Hebu tuendelee. Yaani nataka story tuiwaishe.
Pale ilipokuwa tabidi gari isimame, tunaomba Mungu, hatuna kampani. Na ile gari ile nyingine ya jana tuondoka nayo ishatuacha ujue. Kwa hiyo tusubiri gari nyingine tena, ndo konda yuko nyuma, tukapata taarifa kumbe hadi ile gari iende igeuze, yani yule pale konda.
Yule yule yani.
Yule fundi ndo yule yule. Mungu si Asumani, inakuja gari moja lori. Mamba, mimi naitaga mamba, ina mikia mirefu. Tela zile. Kweli inatoka juu kule inakuja chini inarudi. Kwa sababu hapa kwetu sisi hadi itoke gari ikija ile pale yetu ishaziba njia. Kio. Kwa hiyo tunaomba Mungu isitokee gari kule ikapiga kelele, bora zitoke gari za juu zishuke chini. Kweli gari zinapita zote, misaada zile, kile kitu anachokihitaji hamna. Yule dele nakumbuka yule fundi hajaenda tena gari lile. Tumeondoka naye gari ile ile. Yani hajashushwa. Kweli ile gari ilivyokuja fundi kaongea nao, kakatiwa kuna waya fulani na mpira, kipira yani vigumu.
Nikasema kumbe gari iko sasa vitu vidogo kubwa. Basi faza yule fundi faster. Kachomeka mpira. Wamefanya mambo yao, sijui piga pampu nini, ngoma walete. Ngoma inaenda huku ile konda na wanaika vigingi nyuma kada. Watu wako ndani hadi ngoma ikakubali, waingia ndani wewe. Kweli dereva kalipandisha gari, ngoma tumeondoka. Ngoma tuondoka hadi njiani. Bwana oya vipi na kwaje usiku? Dereva anasema bwana tunaenda kulala Iringa. Iringa pale tukiamka sisi tunaondoka moja kwa moja, watu haina kulala hiyo, kila mtu anaongea lake, hiyo iondoke.
Wanataka hata itembee na miguu yani.
Watu watakaondoka lale kwenye gari 24 hours. Haina kulala hiyo sijui na nini, no bwana sisi tunaondoka. Jamani tulaleni usiku. Tabidi pale dereva aongee sababu zake bwana, kutokana na njiani usiku trafiki. Afu basi haziruhusiwi kutembea usiku, tutafutuzwa hela nyingi. Hata kazi kampuni itafungiwa. Kwa sababu majambazi wingi, uhalifu, watu ndo kidogo. Kweli amuonage kwenye mitandao. Kweli kweli ya. Na sisi tukitia kampani pale unaona ya. Basi pale watu tukalegezwa, tulipofika pale Iringa tukaka. Mungu sasa simani chakula cha bure tena. Wao ndio wanatununulia chakula. Tunafanya hivi kutokana tunaomba samani nao watu wazuri, watu wataka wanaongea vizuri.
Nataka wawe safi sana.
Kaka mwenyewe siamini wale makonda na konda yangu na dereva wangu mmoja hao. Majina amenitoka, naombea dua sana. Mmoja anapenda yule dereva kuvaa macheni ya silver hivi. Kwanza kwanza unaweza ukaona hao watu wabaya, kumbe watu wamoja safi.
Kauzwa wale.
Ukifika
Ndio njia ile, unajua njia ya South Africa ya Tanzania mpaka Harare ilikuwa inataka ubabe kidogo, sababu yani dereva lazima awe mbabe, konda lazima awe mbabe.
babe.
Kama mtakuwa mnawakumbuka hao jamaa, hata mimi nawakumbuka hizo unavyoniambia anavaa macheni macheni. Bana, kama utakuwa unamjua konda au dereva huenda alikupakia, unakumbuka jina lake, tuandikie hapo kwenye comment ili tuweze kumkumbuka ndugu yetu, au sio bwana? Aha.
Basi kaka, bali safari ikaanza. Iringa tumefika, tumenunuliwa vyakula. Tukala cha usiku pale. Tumeingia jioni hiyo saa moja moja. Kula cha usiku tukaambia bwana gari na ala sheli na market pale. Anataka kununua vyakula sasa vingine kama hajashiba anafanya nini sigara sijui mambo yenu hapa. Msiende mbali. Yani hapa hapa ukichoka ingia kwenye gari lala. Sema na hapa kuna hoteli, ukitaka kulala hoteli fresh, sema gari hapa saa 12 naondoka kama kawaida yao. Tuko na ndugu zetu wa South Africa, wa Zimbabwe, wote Afrika yote. Mungu wa ajabu, lazima mkutane kila aina ya kabila. Kila mtu ana matatizo yake. Mimi hadi Mchina nimekutana naye mule kwenye ile basi. Kweli pale mwanangu kulala pa za damu. Na watoto wa Kizambia tena karibu ya kwao na nini wazoefu. Kuna watu wazoefu bwana. Mjomba jitu akaniambia vipi mjomba? Kuwa makini bwana, ndo tuko hapa, mtu wa busara sana. Angalia bwana wa South Africa watu wengine wasipeleke sema nakutana na muuni mmoja wa Kizambia. Yule mwana. Anajua jua Kiswahili yani. Yule mwana mwanangu. Kweli mwanangu akasema twende hivi, afu yule mtoto akishua na hela. Kanikubali tu Kiswahili na mimi namfundisha mwanangu mjanja. Tukaenda kuna sehemu moja, mimi napajua kote mitaa yangu usijali, na jamaa mwingine. Kama Masai si Masai lakini ana hela.
Iringa hiyo.
Iringa hiyo faza. Ngoma akasema tuchukueni bodaboda twendeni kati kile kidogo tukaangalia mambo yetu, wale wenzangu watu wa kunywa mitungi. Mimi kipindi hicho navuta sigara sana. Chai yangu kubwa majani ya chai. Kofi, mimi ni kofi majani ya chai. Majani tu, chai ya majani, chai ya majani, tusinywe chai ya maziwa.
Yani chai ya rangi una.
Chai ya rangi ya. Kwa hiyo basi pale washikaji bwana sisi tutakulipia, nikamwambia mimi sina hela afu nasafiri ujue washikaji. Sina mabegi mengi, sina nguo nyingi. Zote nimwambia bwana watoto wangu mtachukua, mimi naenda maisha mbele. Mimi nimechukua nguo 3 4. Mzungu kati ya hela. Kweli pale nini wanangu ile kila mtu kaenda kununua bia zake nini, wana enjoy, wana hela kaka. Unataka nini chukua, nanunuliwa cold drink mbili mbili. Michupa hiyo. Kumbe ile michupa ile inakuja kunisaidia mbele. Basi ile mwanangu, wewe beba usijali, kwa sababu kile Kiswahili tu afu naongea nao fresh. Wafanya biashara, huyu ana manguo, sijui katoka kuchukua nini Dar es Salaam. Kweli tumemaliza pale baa nini, wafanya mambo yao nini, wameangalia dada zetu wale masalimia. After that bwana tuondoke.
Kweli wenzangu wameelewa tuondoke. Mimi kwa sababu silewi nilikuwa kama bodyguard na mimi sitaki masiala. Oya, kuwa makini, angalia tuondoke nini, yani mtu fresh, sitaki kuharibia kwa sababu nao wamenichukulia vizuri. Kaka Adamu nimesafiri vizuri sema tukaondoka. Kuna wenzetu wengine nao wameenda kule. Mwanangu mmoja karudi ana ajali. Kashapata ajali na pikipiki, walidondoka. Wamelewa ni. Wewe itakuwaje mjomba Adamu, wewe dereva bodaboda nimekukodi mimi. Alafu mimi unipe niendeshe. Alafu nishalewa. Kwa sababu wale jamaa wana hela bwana. Wenzetu wafanya biashara wana hela kaka. Basi ile kuja pale matatizo ni usiku, watu wakampa huduma ya kwanza fresh, tumelala asubuhi ngoma imeondoka. Tumeamka asubuhi kila mtu anunua chai kufanyaje, ngoma titi inaondoka hiyo.
Kwa mnatoka Iringa sasa mnaenda kuitafuta Makambako hiyo.
Makambako tukaenda ujue boda zote tukazitoboa toboa ile Makambako fresh. Tumetoboa ikabaki boda ya mwisho unajua wapi? Sijui inaitwaje ile, kutoka hapo ndo unaitafuta Messina sasa.
Wewe unasema mimi unajua bado niko Iringa ujue. Iringa bado hatujavuka Tanzania. Kwa hiyo niko pale ndo mkaja mkaingia sasa, mkaingia nani Tunduma ambayo ndo boda ya kuingia sasa kutoka Tanzania kuingia Zambia.
Zambia.
Au si Zambia afu mkaingia Zimbabwe ndo mkaja South.
Zambia pale tulipoingia kaka. Nao Zambia ilikuwa noma. Fresh yani. Nashukuru Mungu watu tulivyokanyaga ngoma tumeitafuta Zambia. Tumetembea, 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 tumetembea. Nashukuru Mungu Zambia tumeingia mapema.
Yani Zambia sasa wapi Harare? Yani mkaingia wapi Lusaka?
Zambia tulipotoka kule nani Iringa. Si lazima utembee utafute Zambia.
Sawa.
Zambia pale sisi tumeingia asubuhi.
Okay. Kwa sababu hapo Iringa unakuja Makambako, unaingia Mbeya. Mbeya unavuka boda. Mbeya kuna boda mbili, kuna Kyela na kuna Tunduma. Mkaja mkaingia Tunduma. Tunduma Kyela unaenda kuvukia Malawi. Huku unaingia nani? Unaingia Tunduma ambayo ndo unaingia Zambia. Zambia unaitafuta Lusaka. Lusaka unaitafuta nani Chirundu, mnaingia Zimbabwe. Sasa hapo yani hamna changamoto zozote hapo.
Hapa kati hakujatokea changamoto.
Ukapita fresh.
Mungu kajalia ile gari inaenda fresh story nini, ndo unaanza kuenjoy, unaona barabarani. Dereva na yeye hadi kumbe wale wana muda wao wanabadilishana wale. Wanabadilishana sasa, dereva aloingia mzee wa macheni yule akasemaje tunaondoka nini. Yule mzee kweli kaitembeza gari, naona gari kama yake. Hadi anasema bwana tunaenda kuchimba dawa sehemu fulani, yani katusimamisha polini yani. Bwana hapa kuchimba dawa angalia angalia nini ile, tukitoka hapa ngoma inanyanyua hiyo hadi Zambia hii.
Okay, sasa hem tuache huko katikati kote. Nataka uniambie boda umeshaingia Zimbabwe pale mvofika sasa Harare kwenye kubadilisha magari pale. Harare pale ulionaje mazingira?
Harare pale mazingira niliona mazuri sana.
Hapo yani Harare ni Zimbabwe hapo.
Harare sio Zambia, kwanza nikupe mazingira ya Zambia. Zimbabwe Harare.
Sasa yani uko kote huko achana na hapo kwa sababu naona tutapoteza muda sana. Mimi nataka sasa uniambie tu ulivyofika Harare pale maisha yalikuwaje na ilikuwaje ukatoka na unavyosema kwamba nauli uliishiwa, ulikuwa huna nauli.
Ya pale Harare nilikuwa sina, kwa sababu pale lazima ulipe basi, uchukue basi pale yapo unapewa, lakini must ulipie. Must. Sisi basi kwa sababu tulikuwa tunalipa basi, hatulipi kuunganisha.
Okay. Sasa mimi haraka haraka nataka nijue. Kwa hiyo sasa nauli uliolipiwa na mshua ilikuwaje? Yani iliishia njiani kwa sababu ya hizi kusimama simama ambayo ulikuwa umelipiwa na tajiri Nasa au ilikuwaje?
Nauli bwana niliishiwa kutokana kuna sehemu nyingine kuchange hela kwa sababu njiani wamenipiga pale.
Walikupiga.
Alafu njiani tunajua kila mtu amwamini mwenzake katika masuala ya hela. Mwingine anakwambia mpe change hii, ukichange anajua naye anazunguka ataletewa chake. Na sisi ndo safari ya kwanza tujui pale, wakanipiga kwenye kuchange kidogo hadi nakuja kuwaka yule mtu kashapotea. Tabidi mimi mjomba jitu akaniambia bwana sikiliza, pale ndo nikaona muhimu wa jitu. Akaniambia njoo, na kweli watu wanakuangalia unapata tabu, kichwa kinakuuma, basi uchukui pale uingie kwenye basi. Mjomba jitu akaniambia nisikilize, wewe Mimi nitakulipia kwa sababu Mtanzania mwenzangu, ndugu yangu. Afu mtu wa Tanga mwenzangu. Sasa mimi mama yako namjua Tanga sehemu fulani, kanipa story mwenyewe siamini brother. Watu fulani unajua nishafanya nao kazi, watu wa Kigamboni hivi na hivi. Mjomba jitu kalipa nauli.
Big up sana kwa jitu, yani saluti.
Akasema bwana mdogo wangu wala usijali. Sema mimi da ndo nampeleka huyo hapa, kaniambia ukweli bwana, muona ndo anaenda kufanya kazi kuna duka moja la Ethiopia nampeleka. Na mimi yani ningekuwa nasema kukaa yani da ningekuchukua we mtu mmoja safi sana, sema ndo umechukuliwa unaenda kupika sehemu fulani, namjua na yule unaenda kupika, mimi nakupeleka hadi pale. Na nimefanya hivi kwa sababu umenihadisia huyo mtu unaenda kupika hotelini kwake, namjua huyo Nasa huyo. Wasafi. Nikamwambia ndio ndo hapo hapo umejua ja mimi kitambo South Africa nimeenda narudi hivi wenyewe nimetoka nyumbani sio naenda tena. Kwa hiyo najua michezo ya huku, kuwa makini, fanya kazi fresh, usisikilize watu bwana. South Africa ngumu. Yaani mimi yani kasikitika sana yeye mwenyewe, yani angekuwa ana mipango yake kule ofisini watu hawajajaa. Alafu ile ningekuwa bado sijachukuliwa na NASA angenivuta. Hao wenyewe walikuwa wanatafuta watu kama sisi. Kweli mimi hadi kanichukua mjomba jitu, tumeondoka na gari. Tunaitafuta Beti Bridge.
Beti Bridge pale, nipe mazingira ilikuwaje?
Beti Bridge pale kuna michezo ya sasa pale, gari foleni, unajua dereva hadi awe mjanja. Siku hiyo tumeenda kuna foleni, mwenyewe siamini. Watu ndo wanarudi Disemba hiyo.
Ulikuja mida ya Disemba.
Mida Disemba hiyo faza.
Babu kama wote.
Oya kama wote gari foleni hapa mwanangu hadi Kariakoo. Faza noma. Dereva mjanja na konda akaenda kuongea na polisi pale na wanajeshi wakapachota, akamwambia hey, gari wamekuja wamejifanya wamesearch search kama kuna mtu kakutoa na mazabe.
Haraka.
Gari nini bonye. Mwanangu huwezi kuamini.
Kaambia overtake.
Overtake imepitisha barabara nyingine. Oya noma hapa kiwanjani faza naona dau kama bongo.
Sio poa.
Pale kweli ile gari ikapitishwa hivyo tukaenda kukaa mbele.
Ilikuwa mida gani hiyo?
Hiyo mida hiyo kaka, hiyo mida jioni hiyo, hiyo mida jioni hiyo.
Hapo najua mitaa inawaka ile, uliona ona vipi mazingira pale?
Mitaa imewaka kama mchana. Alafu msongamano kama kuna picha moja unajua ile Adolf Hitler. Yani pale kijiji nilikiona kama Adolf Hitler, yani ndo mpakani boda kule watu wanapiga bunduki ukifanya masiara, unajua watu wamenuna, watu wana mikwasa. Alafu ile kuna ng'aa open down
Mizungu tu mikaburu.
Mizungu mikaburu kila aina watu pale tu unamwona mtu pale.
Mtu kaenda hewani yani.
Oya kaka, mimi nilikuwa naona kwenye video lakini Mungu kaja kunionyesha live kila kitu nakiona pale. Hey, kumbe video sio uongo kweli. Sema move tu zile.
Wazee wana bomba zao nini.
Oya noma, afu watu pisi, oya vipi nini mwanetu? Wanaongea wengine fresh wengine kauzu. Kweli basi bwana kaka pale foleni. Unajua lazima mabegi yakaguliwe pale. Utoke uende kwa kule katika eneo kakae na wenzako usikilizie basi yenu unaondoka leo au kesho. Basi pale sisi tukabadilishwa basi. Tukaingia pale ndani tukasachiwa mabegi, unacheki tende mabegi mashine mwenyewe dau. Kiwanja sio poa.
Sasa umesema dereva aliwatoa jamaa wakapita sehemu nyingine.
Tumepita kule tumepitishwa boda. Kama imekamatwa gari ile bonye, nyuma kuna escort, mbele kuna escort. Kwa hiyo sisi tunaifukuza ile gari ya mbele. Kacha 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 kacha. Kweli nini ile gari imepitishwa basi imepelekwa kwa nyuma, mwenyewe siamini, nikasema nini tena jamani tunapotezewa muda. Kumbe michezo yao. Wajanja si tunajua. Cha, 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 cha. Gari mwanangu imekaribia mbele mwanangu, huwezi amini wallahi lazimu.
Kawavuka wale wote.
Vuka wote. Gari yetu imewekwa kama sehemu ya tatu hivi. Huku gari zile gari za polisi hazijaondoka. Nasubiria zikaingia pale, mmoja kaingia ndani. Naona kaenda kufanya mambo yake ya drafts. Ile gari kama imeitwa pime hii haraka itoke na kesi. Kuna mizigo nataka kasachiwe kwenye gari. Kweli ile polisi wakaingia pale fanya mambo, sisi tukamwambia oya oya, uweze amini, watu wengine wako pembeni foleni, nikasema South Africa hii. Hii leo tunaisha. Mimi sasa pale ile boda ndo sijui kila mtu naona anaweka mia katika passport nini. Mjomba jitu akaniambia mimi na pressure. Sasa mbona watu wanaweka mia pale? Kuna nini? Nami passport yangu kila kitu fresh.
Na wewe mia huna.
Mia sina.
Mjomba Jitu, mimi naenda kwa mjomba Jitu. Mjomba Jitu anasema usio na wasiwasi pale, hizo 100 wale wanaomba miezi. Wanaomba miezi mitatu, miwili, mwingine unagawa mmoja tu. Yaani wengine miwili.
Wengine wamepewa mpaka wiki pale.
Kama ulikuwepo wiki unapewa.
Kama hujatoa hela.
Basi mimi nilikuwa na zali, mjomba Jitu akaniambiaje, zali yako. Lakini usijali. 100 hii hapa, kanishikisha 100. Sasa kama utaweka uweki utajua mwenyewe. 100 hiyo chukua mjomba, usijali. Kweli na mimi nimeweka 100 foleni, naona mama Kizimbabwe madada kweli wameweka 100. Madirisha mengine sasa wanachukua 100, wengine hawachukui, wanakwambia yeye live, wanakurudisha hela yako. Kinyemela, sio mambo kinyemela, naye anakupa kinyemela. No, no, no. Anaitia kwa wengine, anapiga muli afu anaiacha vile vile. Sasa wewe ukienda kuangalia wengine wanazali, wengine hawajapewa.
Umepewa.
Kwa sababu ile 100 ujeuri. Unaona hapa watu wa shamba nao wanakuletea michezo. Wagombani na wewe just wanakuletea michezo nao wanakuwa live yani. Basi mwanangu mimi nikaenda na mimi nikaweka 100. Wewe hawezi kuamini. Nasubiria akitoka kuna mama, kuna dada, watu kama watatu mbele. Mnachanganyikana mstari la haina kuweka. Kweli foleni watu wanalalamika du hawa faster tu hawa na kesi ya polisi wamesimama faster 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 faster. Kweli pale mimi naenda nile kuna dada mmoja pale dirishani nikampa ile passport, naomba Mungu napiga dua faza. Kumbe mimi sijui nina bosi kule, kama bosi mara moja tu anafanya mipango inagongwa. Lakini yule dada nikampa 100, nikaweka, kafunua kaona 100, kaniangalia. Na mimi nikamwangalia, si unajua.
Kazia.
Nikamkazia na mimi nikaangalia, sina mapepe, si nishati ya sumu. Bwana bado sina mapepe hata kuangalia na kutisha kwanza. Kweli mimi mwanangu dada kaangalia afu kaniambia hivi, kanifanyia hivi kidole. Mwanangu weze amini mitatu na ile hela imerudishwa. Wallahi lazima nakwambia Adamu. Mungu ataniwi. Kweli ile mitatu mimi sijui kama mitatu, nikachukua ile hela, mbona karudisha da kichwa kaniuma kweli pressure. Hadi nikaenda kwa mjomba Jitu, mjomba Jitu mbona hela imerudi?
Kamrudishia jitu au?
Alafu mimi sijajua hapa kanipa mingapi. Mjomba Jitu nampenda na nikaweza kupita, naona muli huu namba, angalia tarehe. Angalia like this. Cheki mwanangu. Kweli nikaangalia, kaambia mitatu umepewa, unazali na hela yako umerudi. Hiyo weka mfukoni ya kwako hiyo. Hiyo nilikupa kiuni, hiyo nilikupa ulipe pale.
Kiuni yani.
Si nilikwambia wewe una neema, wewe umekuja na nini? Basi ile mjomba Jitu mwanangu. Akaniambia mimi nilikwambia wewe tulia hadi kwa NASA. Kweli
Akakupeleka mpaka kwa Nasa.
tukachukua gari pale upande wa pili, ile gari imezunguka imefanywa kama imesachiwa. Hadi upande wa pili ngoma hiyo inaondoka hiyo. Beitbridge tunatafuta. Tunaondoka pale. Hadi tunafika kuna kituo fulani kutoka Beitbridge, kuna sehemu unapita ya mwisho ile inaitwaje?
Messina.
Messina ile.
Hapo Messina, Polokwane, mnatembea tena mpaka Pretoria.
Ya ndo tukitoka hapo naitafuta Pretoria. Inaitwaje?
Ndio hiyo, kama sio Messina itakuwa Polokwane.
Messina. Ya. Basi tumekaa pale kwenye kituo kweli bwana, ile asubuhi asubuhi. Bwana gari imesimama, tunakula, kuna kikefu pale cha wazungu pale, kila kitu pale. Kweli pale gari imesimama, kula kula bwana, kuleni kuleni tuondoke, toilet anaingia hapo kila kitu. Amaliza tuondoke. Kweli pale kila mtu kwenye kujisaidia, tumekula, tumefanya mambo yetu. Oya, kiuni na wauni sasa unajua South Africa washaingia kitambo baba. Oya, kama vipi twenzetu hivi tuanze maisha, oya achana nao, naenda kupika pika ya nini wewe? Kila mtu anakupa michongo yake, sikashaona umeletwa na mtu. Hasa kama una roho ndogo unaweza ukaondoka karibu kibarua. Mtu anakupamba anajipamba na wewe sijui kitu, ushamuona mle kajitanua, afu ile anaongea zile lugha ya Kizulu njiani mwanzo mwisho. English naona ya so poa.
Umeingia yani.
Kweli nimeingia faza. Gari imeingia ngoma hadi Victoria hiyo. Imeondoka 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 gari pembe. Mwanangu nashangaa da, mara miti mizuri mizuri kumependeza njiani. Kumbe ndo nakaribia Victoria hii.
Mwanangu ambia tushaingia South hiyo, usijali mjomba jitu, anambia usijali mjomba jitu kaka, kama siti ya tatu ya kati hapa kuna mtoto mmoja mshikaji fulani hivi, samani kwa kusema mtoto, mshikaji fulani jina limenitoka. Yeye alikuwa anaenda, nakumbuka alikuwa anasema anaenda Cape Town. Basi mwanangu Blazard Victoria. Tumeingia Victoria ndo naona kumependeza vizuri, mgorofa njiani mwa magorofa, kaona South. Yaani kipindi hicho mwanangu South nzuri safi, gari inafagia. Uone uchafu, wewe hakuna nukia wallahi lazimu noma.
Nanukia.
Mizungu kama yote. Victoria pale watu wengine ndo wameshuka, sijui wanaenda vijijini mtaani mtaani, ndo nami nikaambia usishuke, nitaka nishuke. Najua ndo nishaingia, usishuke hapo. Na kule nawasiliana na waoni wakina Nasa Victor, uko wapi? Naambia niko Victoria hapa. Ongea na Konda, Konda anambia bwana iko Victoria. Toka Konda naingia mjomba jitu. Mjomba jitu akaongea moja tu. Oya. Huyu hapa atafika huyu. Jitu hapa wanajuana sasa, wanajuana.
Namleta mwenyewe.
Kweli mjomba pale mjomba jitu akasema tulia, usiwe na mapepe, mimi nishakwambia nitakupeleka. Pale watu ndo wanaanza kumwagikana mwagikana washikaji wa kila aina kabila. Gari ilipotoka pale ndo tunaitafuta Johannesburg. Pita Victoria, pita Vibiliti, pita mitaani, maana naona tunapita njia. Tumepotea kidogo kama masaa kadhaa. Tumeenda mara tunaona mwanangu ndo natokea Joburg, miji imechangamka. Fresh, alafu hamna ile vurugu vurugu, hamna nini. Yani mtu yani kila kona polisi. Mikwasa kusafi, mtu yuko smart, majaketi baridi. Mimi nasikia baridi ile fa za damu weze amini. Vidude hadi vimetoka vya baridi. Ngoma bwana mjomba jitu akamwambia twende tushafika. Pita mitaani. Gari imetuacha njiani, kumbe ile mitaani tunaingia Park Station bwana.
Wale mlishukia Park Station.
Park Station kwa nje, tukaingia ndani center, naona da kuna minjia lift nini, mjomba jitu kanipeleka pale, kapigiwa Victor kaja. Kaja na nini na brother zangu mmoja wa kuitwa Chande Njama. Huyo sasa Chande ndo mpishi mkuu pale kwa Wasafi. Kaja kanifuata pale nini, wamenichukua washikaji twenzetu ndo shaingia nini Park Station, unavuka barabara pale Wandarazi, kwa na solo shoti Wasafi.
Tajiri ulimkuta tajiri nasi?
Ya tajiri kwa kweli alikuwepo, yani nilimkuta kwa sababu nilivyoingia tajiri naye kafanya mambo yake, kaniacha kidogo, akasema mpeni msosi bwana. Mshikaji ndo kashaingia, mfanyie mpango Victor. Chande ndo mpishi mkubwa. Vipi Chande? Poa, mpe chakula mdogo wako kwa sababu mimi na Chande baba mmoja mama mmoja.
Okay.
Chande ndo alinitafutia ilishavu wa kuja kwa Nasa.
Na Chande yupo paka leo?
Mpaka leo Chande Njama yupo Kigamboni sasa hivi. Karudi Kigamboni.
Amerudi Kigamboni.
Yeye alirudi akasema mdogo wangu tuondoke bwana, mimi nakujua we mbishi bwana, mtundu bwana, huku South Africa sio poa. Nikamwambia kaka we nenda, akaniachia hela kidogo bwana, basi ongezea hapo, fanya mipango yako. Sema kuwa makini bwana, nyumbani mimi wewe, akanisisitizia nyumbani watanilaumu kwa nini nimekuacha. Kweli
Sasa samahani kidogo bana, kutokana na jua hapa naona kidogo linataka kutuhamisha. Ngoja tutafute shoti nyingine tumalizie story yetu, au sio bwana? Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, au sio bwana, tuko maeneo ya park hapa, umeona bwana. Hii ni Florida Park eh?
ya hii ni Florida Park brother.
Tuko mitaa ya Florida Park kama unavyoona, au sio bwana, upepo ni mwingi, piga na story mbili tatu, umeona bwana, na mambo mengine yanaendelea yani. Tumekaa kwa ajili ya kupiga story za harakati na kuweza kuendelea kujifunza vitu vingi, umeona bwana. Nachukua vitu kutoka kwa Shehe, anachukua vitu kutoka kwangu. Ndio maisha yetu vijana ambao tuko hapa Afrika Kusini, au sio bwana, tunatafuta maisha. Story yetu nataka tuendelee bwana na story yetu. Kwa hiyo nataka kuniambia kwa hiyo mkafika pale, ukafika nani hotelini pale, wakakupokea na brother yako alikuwepo, wakakupokea ukapewa msosi pale. Na nataka sasa uniambie maisha yalikuwaje kuanzia hapo.
Ya maisha kuanzia hapo bwana kaka, nashukuru Mungu tumepambana kuanzia hapo katokea msukosuko ile barabara kubomoka ile ule mtaa unaitwaje ule?
Ule nani inaitwa Bri au GP kitu kama hicho.
Ya.
Tawekea video muone nini kilichotokea kwenye ile barabara. Barabara ikafungwa ile, watu wakawa hawawezi kupita kwenda upande wa pili. Kwa hiyo biashara ikafa. Kwa mimi ninavyofahamu biashara zikafa nyingi, watu wengi walipoteza pale.
Let's take a look at a video that's been circulated on social media as the moment the explosion occurred. All right, visuals there of the moment of that explosion coming from social media and a CCTV camera. You can see the panic, the taxis being moved up and thrown in the air and the road cracking open.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea, hilo ndo tukio la mlipuko uliotokea chini ya barabara. Kutokana na jiji la Johannesburg ni jiji ambalo lina mitaro mikubwa, kwa hiyo mitaro hiyo ndo wanatumia kupitisha umeme, kupitisha maji na kupitisha gesi. Wanavyodai ni kwamba pipe za gesi zililipuka na zikasababisha mtaa huu kufumuka kwa chini kama bomu, umeona, na kusababisha kifo cha mtu mmoja kutokana na habari zao zilivyosema, na waliumia watu 40. Kwa hiyo tulipoteza mtu mmoja na watu 40, na hasara ikatokea kubwa kwa waliokuwa wana magari au magari yaliokuwepo eneo hilo yakiwa barabarani na yaliokuwa yamekaa kwenye parking, na pia ulisababisha huo mtaa kufungwa, yani ulifungwa, ulikuwa hauingii wala hutoi. Walikuwa wanajaribu kutengeneza hiyo, na ilichukua muda kama miaka kama miwili, umeona, wamefungua tu juzi juzi. Na hili tukio lilitokea tarehe 20 Julai 2023, yani kwa leo 2026 ni miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo hiyo ndio ilitokea na ndo sababu ya ofisi au hoteli ya Watanzania wenzetu iliyokuwepo mtaa huo wa Bree kufungwa. Kwa hiyo hiyo ndo habari. Tuendelee na story kutoka kwa Bwana Njama. Asanteni. Sasa baada ya pale, je, biashara hivyo ilivyokufa sasa pale ikawaje yani?
Pale biashara ilivyokufa bosi, uamuzi aliochukua bwana, ndugu zangu katuita wote, bwana ndugu zangu, kwa sababu tumeishi vizuri, sitaki matatizo na mtu bwana, kuna leo na kesho. Mimi nakulipieni nyumba mwezi mmoja na kila mtu namlipa hela yake. Kila mtu nitamlipa hela yake. Anaotaka kumi nataka wote mwende nyumbani, mtu akija aje. Yeah, lakini sina shida kama mtu yeye mwenyewe ataweza kujisimamia. Mimi sitaki maisha yamenishinda. Bwana kaka Nasoro nisaidie, maisha yamenishinda, sitaki hilo kwa sababu kweli kila mtu kamlipa hela yake vizuri, katulipia na nyumba mwezi mmoja. Bwana chukueni ndugu zangu, tuko pamoja, haya maisha na hili beach. Basi tukaachana hivyo.
Okay. Sasa kwa pale sasa wewe kitu gani kilichokufanya wewe ukabaki Afrika Kusini?
Mimi kilichonifanya nibaki Afrika Kusini, nilikuwa mpambanaji, najikubali. Alafu nikiangalia kiasi cha pesa ni kidogo. Alafu nishatoka nyumbani zaidi ya miezi 5 6. Natuma, nafanya mambo yangu, lakini nikaona kwa nini South Africa hela ipo? Kwa nini nirudi nyumbani nikaeka target zangu za miezi yangu ya kufanya kazi? Kila kitu naamini nitakuwa poa, niende. Kweli mimi nimekaa pale na ndugu yangu Victor tukashauriana. Victor akasema basi poa ndugu yangu, mimi nitakusimamia na ile hela na hii hela yangu na yako, tuziweke tuchanganishe, tunajua tunafanyaje. Mimi nakukubali wewe mwanangu master. Nenda kule kapambane mwanangu. Kweli mwanangu mimi namwacha magetoni safi kule kuzuri, mimi naenda chini.
Chini kule kwenye ile jengo liliungua lile.
Ya, Delivasi kule kunaitwa ya.
Na mzee pale ulitamba kipindi kile.
Pale bwana nashukuru Mungu nilipoenda kule.
Yaani mzee ulitoa vitu vya bites sana pale. Unajua mara nyingi kwa sababu pale ujue ile goli lenu lilikuwa karibu na stendi. Nakumbuka na mlivyofungua Victor alinicheki, bwana Kazikazi njoo tutengenezee sticker sijui nini na nini na nini. Nikaja pale kama mara mbili mara tatu hivi.
Ya, nakumbuka kaka ulikuja sana pale, ndo sasa kaka ndo tukaanza kujuana yani.
Okay. Nakubali.
Tumetoka mbali yani, mwenyewe nakumbuka hadi umekuja kunitembelea kaka, kweli ndugu yako hujanisahau.
Mimi siwezi kuwasahau ndugu zangu. Okay. Sasa mimi nataka tu labda kwa sababu ule mjengo ilitokea ile ajali ya moto, walikufa Watanzania wengi na walikufa mataifa mengi, wa Malawi, wa Zimbabwe, wa South Africa wenyewe. Kidogo tu labda utupitishe au utukumbushie ilikuwa kuwa vipi mazingira mpaka yani ikawatokea ile ajali ya moto, au wenyewe waliuchoma ule mjengo?
Kaka, hilo kwangu inakuwa swali gumu sana. Alafu mwenyewe kama wewe niko kwenye question mark sijui.
Kutokana na nini? Unajua mwenyewe pale nilikuwa na ofisi zangu na vijana wangu wa kazi, naenda mimi asubuhi nashinda napika pika naeka mambo yote sawa. Tunaishi, tunalendi, tunafanya mitikasi fresh. Sema mimi na nyumba yangu na Base Valley nimelipa kule. Nimechukua kule nyumba nzima.
Pale si nani sehemu ya kazi?
Siku hiyo moto hadi unawaka mimi nilikuwa sipo pale, sijalala. Sijalala kabisa nyumbani. Manake napiga kila wiki. Ilikuwa Jumapili. Mimi nikipiga pale naingia Ijumaa nalala pale pale Jumamosi, Jumapili. Jumapili nikiamka napiga stoko na account, mimi naondoka naenda kulala nyumbani. Nakuja Jumatatu jioni.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kusikia tu simu, bwana wewe, bwana mzimu nani mjengo umeungua vipi?
Nyumbani kwanza. Yule mwanamke nilikuwa nakaa naye naishi naye, anaitwa Vuiso Mtembo. Vuiso Mtembo. Basi ndo ananiamsha, oya angalia, ananionyesha kwenye TikTok. Angalia nyumba kule ofisini kwako zote zinaungua. Anaambia acha masiala. Mama Aisha hapa naona kaniambia niangalie. Yule mwanamke wangu usiku halali anacheza game zile.
TikTok. Ah, okay.
Game zile na TikTok mwenyewe, yeye ndo alinifundisha mambo ya TikTok.
Okay.
Basi yule mwanamke mwanangu akanionyesha picha live. Sijakaa vizuri, mwanangu Victor akapiga simu. Oya mzee baba, nyumba kule yote imeungua tumelosi, kwa sababu naye anakaa kwenye nyumba yake, yote tulali pale, wanalala pale vijana. Vijana wetu wa kazi. Basi bwana kaka nyumba, Victor ananipigia simu ndo ananiwekea ushahidi kamili. Bwana nyumba inaungua kule, vitu vyote watu tumelosi, na mimi mwenyewe ndo naenda huko huko. Nikamwambia kaka unasemaje? Basi poa, na mimi ngoja nioge nije. Mwanangu stress kaka mwanangu. Vitu vyote ndo viko pale, ndo ofisi, hela yote ushawekeza pale. Mzee baba stress.
Toku, vifaa,
Oya noma, tuna vifaa vyote vya kazi, vya jikoni vyote. Saluni nilikuwa na saluni na maduka mawili. Nilikuwa na kitchen na mwanangu Victor alikuwa na duka na kitchen.
wana sheta,
Nilikuwa na sheta, watu wanalala shilingi 30 kwa siku. Na vitanda vyote kaka, hela tumewekeza, nimechukua ni kwa mwezi mimi nalipa 12,000.
vitanda vyote.
Hapo ofisini ukijumlisha na kwangu shilingi 5,500. Noma kaka, tumepoteza stress, kama una kichwa kidogo una dedi. Mungu si Asumani, yule mwanamke Mungu alimpa akili. Tukarudi kwanza, tukaenda kwa mimi ndo natoka nyumbani naenda kuangalia sasa kaka. Sinaona ndo natoka nyumbani naenda kuangalia. Nakuta kina Salimu wale, Salimu mfupi yule, janki mmoja. Nadhani utakuwa unamjua.
Labda mpaka nimuone.
Salimu, washikaji wengine wakina Mudi, Sheikh Mudi, na mkutana dogo mmoja hivi, dogo gani alikuwa anafanya kazi kwangu, jina lake nishamsahau, mtoto nimemsaidia alafu da dharau, sema Mwenyezi Mungu ndo anajua mimi, kwa sababu da sijawahi kumwendea longi mtu, namwachia Mwenyezi Mungu tu. Basi mwanangu blaza, watu wanalia, ndo napata uhakika kamili nilipofika sehemu la tukio.
Linawaka.
Jumba lishazimwa hapo, watu ndo wako nje, lishafungua, nimekuta lishafuzimwa, watu ndo naambia watu wamededi, wengine hivi, napewa story.
Maiti kwa hiyo wewe ulikuta maiti zinatandikwa chini.
Faza, maiti kama zote zimepangwa pale mstari, zimefunikwa hivi, kama ndugu yako unaenda kufunua unaangalia hivi. Sura, yani mimi ndo asubuhi nimewahi pale naangalia. Kwanza wauni weusi, nyumba kweli imeteketea baba. Nyumba imeungua, kina Salimu wanalia, watu wanalia, wamepoteza vitu vyao.
Wengine walikuwa wanaweka hela mule.
Hela watu ndo na level, hela zote ziko mule. Si unajua sisi hatuna mabenki, tunachukulia poa wengine. Lakini mimi nashukuru Mungu naye ukiwaambia mtu anakuambia benki atakuibia hivi hivi, tumia akili. Benki binadamu kama wewe, na wewe tumia akili yako ya benki mos.
Yaani noma yani.
Noma, watu wanalia ndo pale na mimi mwenyewe da huzuni. Wale wafanyakazi wangu, wanangu, kwa sababu sana ndugu tu mfanyakazi wangu mimi simchukulii poa, nawaita hivyo kwa sababu watu waelewe. Lakini ndugu zangu wao tofauti na tofautisha, si unajua maisha huko, tunajua mkifanya kazi ya familia.
Yaani familia.
Bwana mzee wa kazi bwana, hatujaweza kutoa kitu cha aina yoyote kwa sababu moto ndio umeanzia kule kwao nyuma. Hatujaweza kutoa kitu cha aina yoyote. Nikamwambia kweli?
Kweli nikamwambia nyie bwana, mimi nashukuru Mungu nimeona nyinyi wazima, wallahi lazimu kama naogopa Mwenyezi Mungu si Adamu. Anashangambia oya, vitu vinatafutwa. Mungu alinipa moyo wa shujaa. Unajua Mwenyezi Mungu kanipa moyo, mwenyewe sijaamini. Unajua stress zilinitoka faster, afu sijaamini. Mbona Mungu ananiambia niseme hivi? Bwana mmetoka nyinyi fresh. Hivyo vitu vile vinatafutwa, watu wenyewe hawaamini kaka. Nguo wenyewe wamepewa na watu.
Pananuka, yani pananuka mili pale make watu waliungua pale, wewe ile ilikuwa masikitiko
Astaghfirullah lazim, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oya, watu wananuka moshi, sijui kunanuka ngozi, unasikia live watu, yani mwanangu pale wametandikwa kama mkeka. Gari zinawachukua watu wengine, watu wanazimia. Pressure, mwingine mguu hana kakatika mkono, mtu unamuona ni anaumwa live. Watu wameungua kaka, wameisha. Mimi zabidi tumeenda kushinda watu hadi jioni, watu walivyochukuliwa, zimekuja mataifa mbalimbali kusaidia watu vyakula bure. Mtaani kumejaa. Hao walioenda wengi, waliobaki wengi. Watu wanatoka sehemu mbalimbali huko, wanatoka Soweto, watu wanatoka Timbisa.
kuja kuangalia ndugu zao hiyo.
Cape Town wanakuja kuangalia ndugu zao, familia. Watu wanatoka Zimbabwe, watu wanatoka Zambia, Wahindi.
Sasa kwa sisi wa Bongo tu kwa haraka haraka tukipiga mahesabu pale, kutokana na wewe ulikuwepo pale na unajua harakati za pale, unahisi labda walipotea wabongo wangapi
Kwa haraka haraka, kwa sababu wabongo walipotea pale. Kwa haraka haraka mimi naona kama wabongo yani haifiki zaidi ya watano, watatu, wanne au watano.
ambao yani waliungua yani na kupoteza maisha?
Kumbuka pale namkumbuka marehemu Chazi. Chazi alikuwa mwanangu sana, piga naye mitikasi. Mjanja. Yeye achagui kampuni, yani kama kampuni yake haina kazi anachukua kazi kwingine. Bwana nataka sabuni, nataka majani ya chai bunda 2 3 kilo 3 kilo 4. Si unajua majani ya chai ukipima vipakti huku tunawekea randi 10, randi 5. Randi 10, 50.
Alikuwa yani mwana achagui abagui, yani as long as kazi unayo yeye anafanya tu.
Mwenyezi Mungu amweke. Yani kazi unayo yeye anafanya, anakuletea wateja. Watu wewe vipi, hadi akaamua ajitegemee mwenyewe kutokana na wateja wengi na mtu mmoja peace. Kafa yeye na familia yake. Mama, mtoto na yeye, yani wamekaa pamoja, wameshikana. Wamededi wauni. Mungu awajalie.
Bwana, Mungu awajalie mwisho mwema.
Na kuna ndugu zetu mmoja, hao ndo wananisikitisha sana, ni kifo chao brother Damu Kisalazo Ibrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kaka yake Ibra. Nani? Na mtoto mmoja Mikumi. Na kuna dogo mmoja kumuita nani, hao wote mamboi zangu mwanangu. Kigamboni wanakaa vijibweni. Wale watoto wametoka kwao, wameacha wanawake na watoto wadogo.
Changa
Wale watoto kumbe wamekuja pale kaka. Mimi wananipigia simu kitambo, ningekuwa na roho mbaya mimi ningekuwa nimewakataa, na mjomba yao wamezaliwa na mama yao, lakini waliwakataa.
maisha haya
Maisha haya. Unaona Mungu alivyo kwa ajabu.
wewe ukawachukua.
Baadaye mimi nikawachukua. Sasa yule mjomba alivyo na mimi nimewachukua discipline. Ajifanya kuja kuwatembelea, sijui nitaleta kazi nini na hivi hivi na hivi, nitakuleteni kule majani ya chai kule na chumvi ya kupikia mboga. Zinaenda kwa sababu chumvi, majani ya chai kipindi kile inaenda. Hela, chumvi, unga ugali ule. Yani noma kipindi kile.
Noma sana, watu wanakula sana.
Watu wanakula South Africa, sinajua hawapendi kupika, wavivu wanataka kulala.
Bwana, hili tukio umeona bwana la huu mjengo wamekufa watu wengi sana, umeona bwana. Nakumbuka kipindi hichi nilikuwa nimepata strike kwenye, kwa sababu nilikuwa na harakati zangu za kushoot pia za kufanya KazikaziTV ilikuwepo, lakini nilipata strike, umeona. Kwa hiyo wali ni block nisiweze kupost. Kwa hiyo nilipost kwenye account yangu ya EmzonaClassic. Unaweza ukaenda ukaiangalia story ya hawa ndugu zetu waloungua na moto, au sio bwana, na huo mjengo, na video zote ziko. Link naiweka hapo, hii hapa utagusa tu itakuonesha, utaweza kuona hiyo story nimeweka kwenye account yangu ya EmzonaClassic, kwa sababu ya KazikaziTV ilikuwa imebaniwa, siwezi kutuma kuupload habari. Kwa hiyo nilitumia akaunti yangu ya pili ambayo ni EmzonaClassic. Pia nifuatilie hapo, alafu like huko pia, subscribe, au sio bwana, kwa sababu kule pia kuna content nyingi ambazo nitakuwa naweka za lugha ya Kiingereza. Na hata msiba wa marehemu yetu Mama Ethel ambaye alikuwa anafanya kazi ubalozini pale, mama ambaye alikuwa anapiga picha, anatoa pasipoti, naomba pia mweza mkaangalia pia msiba wake na mazishi yake kwenye channel yangu ya EmzonaClassic. Nilipost miaka hiyo ambayo yale matukio yalitokea, lakini kwa sababu kipindi hicho nilikuwa niko na strike, walinipiga strike kama ya miezi 6 hivi. Nilipost kuna vitu ambavyo havikwendana na sheria na kanuni za YouTube, kwa hiyo walini hold, kwa hiyo sikuweza kupost. Kwa hiyo utaangalia kwenye channel yangu ya EmzonaClassic, link hii hapa nimekuwekea, au sio bwana? Kwa hiyo bwana, mzee Njama, nataka uniambie sasa maisha yalikuwaje baada ya pale. Na nakumbuka kipindi kile mlienda kukaa hostel. Hostel pale serikali ya South Africa ndo alisimamia pale. Je, mlikuwa kwenye mazingira gani pale, yani in terms of kwenye mawazo? Najua nyie pale nilikuja kwenye kikao kimoja pale, ilikuwa pasua kichwa. Najua wewe ulikuwa una mageto, una nyumbani kwako Base Valley, lakini nayo nani pale kambi haikuwa mbali. Na yani ushirikiano wa Watanzania kwenye community zetu, nakumbuka mabrother pale walikuwepo, viongozi wa TACOSA walikuwepo pale, na ubalozi pia ulishiriki, na serikali ya South Africa ilikuwepo. Je, mlipata nguvu sana kwenye upande gani?
Ya, kwa kweli kuongea uongo dhambi. Labda kwanza nikupe kipande kifupi afu tunafika hapo. Pale nyumba ilivyoungua tuvoacha wenzetu jioni, zikaja basi. Bwana, tunataka watu waondoke twende nao sehemu wakatulie, tukawape makazi kempu, tutahudumia kila kitu. Basi watu wengine wakawa wanaogopa, bwana mimi siwezi kwenda, utakamatwa polisi. Sasa ukamatwa, sisi tumetokea na matatizo kaka. Ukamatwe vipi?
Na bora mvyokuwa mnakaa kwenye mjengo ule kuliko mngekuwa mnakaa barabarani.
Ni bora vile basi kila mtu anaongea yake. Mwanamke wangu anambia wewe tuondoke, waache wajinga hao wengine. Mimi sasa nikawa naita mjomba Damu njoo tuondoke, mjomba Victor si nani.
Wanapiga debe.
Napiga debe tu njoo, mimi tayari nishapewa password. Sina roho mbaya bwana kwa kweli. Wallahi lazima kana naongea uongo dhambi. Mwenyezi Mungu mimi anihukumu. Oya njoo tuondoke. Basi hapo ya bure tunaenda kusaidiwa ili nipate wenzangu wingi, kwa sababu najiona mimi Mtanzania niko peke yangu. Wanawake wa Kizuluzulu, washikaji wa Kizuluzulu, wa Kimalawi wengine.
Wameungana.
Watu tumeingia kwenye mabasi kama 6. Basi la mwendo kasi kweli refu. Oya. Basi mwanangu tukaingia kwenye gari Faza Damu. Na wale wenzangu wengine ndio wamepata nguvu, wabongo kama wabongo 6 7 12 tulikuwa. Nakumbuka kwenye basi hadi Camp Base Valley. Mbubu tunaenda Base Valley ndo wapi, ndo first time unaona mbona huko location zetu tutapeleka wapi? Sema Mungu ndo anajua, naomba dua. Tunajua tunaenda kuona samaki karuka. Noma. Basi ile tunajua tunaenda kukaa kila mtu na kijumba chake, tukapelekwa kempu. Kama wakimbizi kweli bwana, ile la wanawake, ile la wanaume. Baba, South Africa ina hela. Hamna mtu anachagua kuangalia. Mmeanza kuja pale KFC, tunakula samaki wa KFC, wa mayai, sijui ugali, McDonald. Mibox kwa mibox tumewekwa kempo. Wa Tanzania tulikuwa 12. Wa Malawi walikuwa 30. Wa Malawi si unajua wenzetu wako nyuma nyuma wajanja. Sisi tunajifanya akili nyingi afu nguvu kidogo. Basi mwanangu pale kempu Fazadamu tumekaa, tunakula vizuri, tunalala vizuri, magodoro matatu matatu. Tukahesabiwa, tunajulikana, tunatoa misaada yote, tukaambiwa tukawaita wenzetu, mimi naenda kuwapelekea password, oya njoo kempu Misosi Fresh, tulia, tutasaidiwa ili tuwe wengi mosi. Mimi basi mule kwa nizamu kaka damu nimekaa kempu sana, tukaongezeka watu wengi sana, nizamu ikawa hamna. Mimi nafanya nizamu, wengine yule anajipendekeza sijui nini, nafagia na nini, nafanya mambo yote kama nyumbani yani. Mimi tayari nishapewa password na nyumbani nimefundishwa.
Najua. Ndio kuchukua tena point.
Bwana hivi na hivi maisha, na yule mwanamke wangu ananiambia wewe humu unatakiwa lula. Na ukiangalia kusoma hujui hata picha ukiangalia. Unajua anakuja wazungu, watu wa miela wanaongea wanakupa somo. Mtu ukiwa hivi akili yako sawa, mzungu anakuonyesha hadi na ishara.
Nakumbuka watu wa makanisa pale wanakuja, watu wanaimba, umeona bwana, wanakuja, wanakuja watu wanatoa huduma.
Mwenyewe unakumbuka.
Nakumbuka sana.
Mwenyewe nizamu bwana kaka, umekuja umejionea mwenyewe.
Nizamu bwana.
Wakina Alex wanatupa dawa, wanatuambia bwana kaka zetu Alex na mwenzake nani yule?
Hassan Mkala.
Ya Hassan Mkala, Alex Hassan Mkala. Na kumbani wale Mungu awasaidie sana waeke. Wamesimama. Wametupa somo vizuri. Ndugu zetu wengine wanakutia sumu, msilete uni tunasaidiwa. Ngoma ilikuwa tuondoke Ulaya ile. Hapo.
Pale mwanangu da mavumba mpaka walimu wanakuja naona wanawafundisha fundisha nini pale.
Serikali ya
Wanaimba miziki nini, yani yani noma sana. Wanawatoa stress.
Mungu bwana asaidie sana serikali ya South Africa. Imeipenda, imesimama na serikali yetu ya Tanzania ziliungana kwa kweli. Safari hii ndo nimeona Tanzania tuna serikali. Wale viongozi afu Mungu alijalia ndo wale viongozi wapya walioingia mwaka huu. Nani na nani yale?
Hivi kwani ilikuwa mwaka gani? Jumba liliungua mwaka gani?
Elfu mbili, mbili na ngapi?
Juzi eh?
Mwaka juzi ile.
2021. Nitawekea tu wataona watu ambao watapenda kuangalia wataona. Muangalie, kuna link pia nitaiweka kwenye description waione, waone kilichotokea, waone vikao na kila kitu. Yani nilitengeneza habari kipindi kile.
Ya nakumbuka alikuja mjomba Adamu ndo nakuona. Basi bwana, sisi tumewekwa mule kaka. Wale viongozi wetu wa Tanzania walishikana na oya, tuseme kwa jumla Mungu awajalie wote walioleta, yani wameungana, kikosi cha Kiislamu, cha Kikristo, kila aina ya watu, na viongozi wetu wamesimama, Alex na mwenzake Hasani na wale viongozi wa juu Victoria kama sio Hasani na
Bokati akuja
Bokati nakumbuka alikuja.
Pretoria. Sana sauti hivi.
Yule jamaa bwana namkubali sana, yule mtu, yule mwanajeshi. Yule mwanajeshi Bokati bwana, Mwenyezi Mungu pia amweke sana. Yule
Nakumbuka kipindi kile kiongozi mkuu wa TACOSA alikuwa Hassan Mkala kipindi kile.
ya.
Alikuwa Hassan Mkala ndo mwenyekiti, alafu katibu akawa ni Alex. Kwa hiyo tuli play part yetu, tukaja tukapiga picha, tukafanya mazungumzo.
Ya, nakumbuka mkatufanyia, mmetupikia chakula, mmetuweka kikao, mmetupa somo. Majani kama kawaida, majani ya chai dili tunaletewa pale, unauza sukari, watu tunaenda kuzadi, wakasema da jamani, serikali mbona tunawasaidia, afu mtaani kushakuwa noma, watu washaanza kulipa kodi mtaani kabla hajasaidiwa. Sema ndo Mwenyezi Mungu, tunashukuru tumeishi vizuri, kila mtu na bahati yake bwana. Mimi wakina Hasani namshukuru cha kwanza nani, ndugu yangu Alex Kanyilili, Alex yule blaza wa Tanga yule Lushoto yule Mbondee yule Mchaga yule Mchaga Alex, Mchaga, Mchaga mwenzako yule.
Bonde yule chaga mwenzangu.
Ule kakaangu kanipa story ya maisha yake hadi na familia yake. Mimi ndo kanishika mkono kempo. Watu unajua wanajilasi kempo, mimi nilikuwa leader. Naambiwa nenda kafanya kazi zako, majani ya chai hayo hapo, sukari, chumvi, unga huo. Kweli pale tunaletewa misaada stoko ya miezi mitatu. Sasa ile stoko yote kaka, nikitizama mimi nyumbani nina geto nje. Hapa kempu napewa misaada kama hii, tumekewa hadi na jiko. Sasa wale wengine wanaenda kuuza kiakili. Mara sijui anaenda amerudi amelewa, vurugu, fujo, mlinzi getini.
Mmoja akaja wamechapana pale pale,
Kwenye kikao. Astaghfirullah. Hela iliwatia uchizi sana ndugu zangu.
hela ilikuwepo pale.
Hela ilikuwepo hapo, kama tungetulia, yani tunasaidiwa vizuri sana. Jamaa hawana roho mbaya, wametusaidia kiroho safi. Mungu awasaidie wote.
Yaani mwingine yuko kempu afu yuko tungi, kaja pale yuko tungi, afu yule matroni sijui patroni yule wale wanaosimamia simamia kugawa vyakula, mwanangu akamtukana matusi makubwa sana pale.
Mimi mwenyewe niliona aibu, katukanwa yule mama, alitukanwa hadi yule mama akasema msaada haiko tena. Sema wale watu wana moyo akaenda, lakini wanakuandika kwenye attendance. Hawa washavurugwa akili, nyumba imeungua kule. Na kweli zile stress faza, stress, watu wameungulia, wamepoteza.
Bana lakini bana, ustaarabu ni ustaarabu tu. Sasa hata kama umepoteza, mbona wewe ulikuwa uliweza kujimaintain ukawa uko fresh? Mimi unajua kitu ambacho nacho kilichoniuma pale kwenye kikao chetu, kwa sababu huku wa Malawi wanafanya kikao na sisi wa Bongo tunafanya kikao. Kama unakumbuka siku ile mimi nilivyokuja. Alafu kikao sasa cha ndugu zetu wa Malawi, umeona bwana, kikawa kimetulia, wanaelewana, wako fresh, wako peace. Cha kwetu sisi wa Bongo matusi, tunaanza wewe kaa chini, kaa chini, kaa chini, afu pale tuko na viongozi.
Umeona bwana. Mwisho wa siku ikaja swala la ikaja wakavumisha kwamba oh, kuna hela sijui imetoka serikalini sijui hivi. Je, kuna hela yote eti ilitoka serikalini kipindi kile?
Ya, kwa kweli hela ilikuja kutoka serikalini. Na hela tungetakiwa tupate hela nzuri sana. Kwa sababu mimi nilikuwa leader, kipaumbele nidhamu. Tunajua nasaidia wenzangu vikija vitu, sisi ndo watu wa kwanza kuitwa. Waambieni wenzenu wapange mstari, kwa hiyo sisi ndo tunagawa, tunajaza. Store kule tuna make sure vitu vya watu visiingie shoti. Wenyewe wametuamini, nashukuru Mungu nilipata uaminifu yani wa hali ya juu. Hadi watu wengine yani wanaleta wivu yani ya maisha. Kumbe maisha yako vile Mwenyezi Mungu akishasema bwana Adamu atakuwa Adamu, kazi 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 kazi.
Huwezi kubadilisha.
Huwezi kubadilisha Allah mwenyewe akisema. Akisema no no, yes yes. Basi kaka pale mwanangu tukaambiwa bwana live kikao, bwana mnataka tuwasaidie vipi? Haya fomu hizo hapo kila mtu ajaze. Kule
Kama unataka kusomeshwa au unataka fani,
unafani, unataka nini? Au unataka tukupe lako kalipe kodi nini ukae mwenyewe ujisimamie. Watu wengine ndio hivyo, kila mtu maoni yake. Watu wana akili, kumbe yale maoni wameyachukua kila mtu, afu baadaye akaona da, kila mtu anasema hivi hivi, ngoja hawa watu wape moja tu. Kama mtu ana akili atakuwa na akili, hana akili atabaki hivyo hivyo. Kweli wale akatuambia bwana sikilizeni, kila mtu akatafuta nyumba ya bei rahisi isizidi buku jelo. Kwanza tukaambiwa jaza, unataka nyumba bei gani? Bwana kule mimi nilikuwa nakaa, mtu anakuambia afu hujui kuelewa mtu, bwana kule nilikuwa nalipa buku jelo, kule mimi nilikuwa nalipa buku, mimi nilikuwa nalipa 2000, mimi nilikuwa nalipa 3000, mimi nilikuwa na biashara zangu nikijumlisha na hivi kiasi hichi. Pale kuna watu wamesoma na kutizama nao wamepoteza vipi? Wao wengine wanaongea uongo, wengine kweli, wengine hawapo katika ile nyumba. Jasi wamekuja tu, lakini wote tukabebana sote wamoja bwana. Huu msaada ukijifanya una roho mbaya wewe sio Mungu. Kila mwenye roho mbaya Mwenyezi Mungu ndo siku ile pale Faza alimuonesha. Yaani Mungu vitu vingine anakuonesha live. Wala lazima umetusaidia sana, mwenyewe umeona. Wengine hawana heshima. Basi mwanangu blaza, tukajaza fomu. Kujaza fomu wakasema okay poa. Wale sasa sisi tunataka uthibitisho kwenye ofisi. Na aibu. Unaona tunazidi kujaribia. Watu wamesoma lakini hawafukuzwi. Just wewe kaa tu utakula fresh, unajua stress. Tunaletewa watu wa kukufanya wewe kumbukumbu zako zirudi, tunasoma. Kama una
counselor wanakusafisha ubongo.
baba, mimi nilikuwa siumu ubongo lakini nilikuwa naenda kukaa. Natoa story kama hivi kaka ninavyokuambia, na yeye ananiuliza, naongea naye na
Therapy inaitwa hiyo.
naongea naye anaandika, ananifundisha, ananipa tarehe, nitakuja siku fulani. Tumebadilishana namba. Kweli ile akija mimi
Watu wanakula hela nzuri, wanalipwa na serikali ujue.
baba wewe, ndio maana mimi nikakwambia kaka, mimi nilikuwa nafikiria mbali, watu ndio wanakuja na watu wanatuletea chakula, mtu akae naye apoteze muda na tarehe. Huyu kalipwa na ile misosi unajua kina mjomba damu hadi anakuja hapa, ujue mjomba damu anapoteza gharama zake afu analipwa. Anaipenda kazi yake, anaangalia, anakuja
Mimi sikulipwa, mimi nilikuja kama Mtanzania tu. Nilikuja kama Mtanzania, kama mwanahabari.
umejilipa mwenyewe na hela yako, umetumia hela yako, umetaka swabu kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi nimetaka nilipwe kama kwa uzalendo wangu.
Yeah. Umekuja umetupa kipindi kizuri, umetuambia bwana, ndugu zangu vipi hivi basi. Asielewa kaelewa. Aloelewa kaelewa. Basi pale kaka tukaambiwa okay, sisi tutawapa shilingi 2000 tu. Kwa sababu sisi sasa wenye ushahidi, mimi nikachukua simu yangu, sina picha, mimi napenda picha sana brother, kumbe unajua.
Kwa sababu unakanda kanda unga nini?
Yeah, na kanda unga chapati ni video zimechukuliwa pale nini nje blandi, tunajua nini. Fresh na nguo zangu za kazi kila kitu baba. Sasa watu wamecheki Facebook bwana, tukawagea live, wameona haya kweli saini. Hela hapo pay watu wanasaini wanasubiri uthibitisho, wengine hawana. Wengine hawana bwana 2000 bwana sikilizeni. Kwa sababu washaona hao waongo ujanja ujanja wengine kweli. Kama kweli ndio kinyemela faza damu tutakulipa hii afu huku round ya pili njoo huku. Hizo siri za watu sema naongea kwa sababu ishapita. Ishatokea, ndo maisha. Kila mtu anakula kazini kwake. Kila mtu anakula kazini kwake. Basi blaza mwanangu, watu wakatangaziwa 2000 okay. Maloya anakuja watu wengine wanagombanisha wafikirii. Bwana Hapa mkatae kweli hela ndogo hiyo, hela mnapewa ndogo kweli. Wewe unajua ndogo, kwa nini usiende ngazi za juu serikalini? Unakuja sisi kututia sumu. Sasa kama akili haiko timamu unaenda kufight. Ukifight na wale roho inauma kweli. Kazi unayo.
Okay.
Kazi unayo.
Wanaweza kukudelete kabisa.
Kazi unayo, takula kila kitu, lakini katika vitu vya muhimu kazi wewe unayo. Sijui viatu dundo la kweli tunatoa vitu original. Wewe unaona nilivyovaa miguu hadi leo nguo nazo.
Nilikuwa naona mitumba nini. Ndio hizi kumbe mlipo pale.
Kumbukumbu yani nimekuvalia yani hadi leo mwanangu miaka 50 kauzi. Unaletewa mgali umepaki, unachagua size yako, mmepanga mstari kama bata. Mmoja mmoja unaingia pale unatafuta, una change, unafanya mipango yako. Unaenda kunaondoka, unaingia mwingine. Haina vurugu. Watu tulivyokuwa wengi sasa, wengine nizamu hamna, huyu kafanya hivi vurugu. Ndio tukaekwa malida sisi, ngoma ngumu kwa ngoma ngumu. Kweli Mungu kajalia kaka, tukalipwa shilingi 2000 2000, unatia namba yako ya simu kutoka na
Watu walikuwa wengi na watu wengi hawana benki.
watu wengi hawana benki na watu wengine sio wa kweli. Alafu vurugu wameonekana hawana nidhamu, tunagea unga wa ugali, kila kitu, vyakula, michele nini, si unajua.
Yaani yote kuondoa tu stress, na mlikuwa mnakaa machakani.
Tulikuwa tunakaa machakani, tumegewa magodoro, majoveti, faza. Asubuhi ukiamka sijui madanoni, sijui nini, vyakula vyote 24 hours unatakiwa ule. Ukiona namna gani chakula kinachelewa, jiko lile pale, si una vitu vyako furushi, kapike. Mimi unaniona mjinga, naenda chooni faza damu asubuhi, fagia ukumbi ndani mule na wanangu, oya damu njoo, chukua fagio, chukua magodoro, panga. Wengine tunajua naamka kibosi sasa si tushakaa makempu huko.
Wengine tena mitungi nini.
Panga magodoro safi, mimi nimetoka pale nimeenda kusafisha choo deki moja moja chooni, oga maliza.
Na wale unajua wanakuangalia ujue.
Oya baba pale ndo naingiza pale. Viongozi wananiangalia na akija asubuhi, nani kafanya hivi? Wengine wanacheka, nani? Mimi kimya, naangalia nani atachagua. Kimya, wengine wanachagua nani wewe hapo? Safi. Naitwa pembeni nagawa vidumu vya sabuni nini. Angalia leader.
Noma sana. Sasa kwa kumalizia tu, labda ni kitu gani ambacho umejifunza ukiwa pale na ni kitu gani ungeweza kuwaambia umeona ndugu zetu wa Tanzania ambao wanaishi machakani mpaka sasa hivi?
Mimi bwana, ndugu zangu wa Tanzania, nawaomba cha kuambia wanaoishi machakani. Maisha ya South Africa yanahitaji usiliasi, nidhamu, mheshimu anakuheshimu, hataki kupa mitikasi hata kama mdogo mkubwa, heshima iwepo. Tupendane, tushirikiane, afu tumwamini Allah. Swala tano, tuache mambo ya kuigaiga Ulaya sijui wapi mbele, no. Si tumetoka kwetu mbali, tumekuja kutafuta riziki, tusikunjiane. Mimi cha kuwapa usia tu ndugu zangu, tafuteni hela, mnapata hela. Sema maisha ya machakani sio mazuri. Tunajifunza uni sana, tubadilike. Machakani ni sehemu za biashara, tuwe kama wenzetu wa popo. Wanafanya biashara kule wanapokaa mbali, mtu unaingia hata kwako masaa 4 5. Tunajitahidi na usafiri tu, kitu cha kwanza. Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah. Namwachia Allah tu mwenyewe ndo anajua, ndo mlinzi wangu. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri ndugu zangu ndo hivyo, tuache kukaa machakani, fanya biashara, ondoka, kuwa makini, tupendane, tupeane mitikasi, tuwe waaminifu. Biashara ziendelee. Ukijifanya unajua sana, unapiga kelele, basi Allah mwenyewe ndo atakuonesha. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tunamshukuru na ndugu yetu Adamu. Cha kwanza tunapenda kukushukuru brother Adamu, unatusaidia sana ndugu zako wa Tanzania, South Africa. Mwenyezi Mungu azidi kukuzidishia kwa kila laheri. Kila mtu mwenye baba yake ashindwe kutokana da hauna baya na mtu. Unazunguka kote, unatumia hela yako mwenyewe binafsi na usafiri, kila kitu unamfuata mtu. Uchagui mtu wewe. Unapenda kutuinua, kutupa changamoto, nashukuru. Kwa hilo Mwenyezi Mungu mwenyewe akujalie. Una baya. Na ndugu zangu naomba tulaiki, tumsupport brother Adamu, mtu mmoja safi sana. Mwenyezi Mungu amjalie kwa kila laheri. Basi mimi kaka Adamu ndio hilo cha kuwashauri ndugu zangu, machakani sio kuzuri, maisha yenyewe sio, tunagea pressure wazazi, sio vizuri.
Usijisahau au sio?
Tushagawa 2000 2000, tumeambiwa tukalipe na nyumba tukaambiwa bwana hata watu wawili wawili watatu. Na mitikasi inaenda, lakini watu hela wamekula, ndio hivyo.
Bado tena lawama kibao.
Machakani. Kwa hiyo Mungu awajalie tu wapate riziki watoke pale.
Bali. Ya bwana, kama unavyosikia au sio bwana, niko na ndugu yangu Jama hapa, na mimi kusema la ukweli pia nashukuru, umeona bwana, naenda sehemu yote, napokea wito kutoka sehemu zozote. Wapo wengine ambao wanani boost kidogo kwenye masuala ya nauli sometimes, lakini most of the time natumia nauli yangu yote ni kwa ajili niwafikishie, umeona bwana, watu waweze kupata knowledge ya Afrika ya Kusini, waweze kupata knowledge ya sehemu yoyote ambayo mimi nakwenda, au sio bwana? Kwa sababu sio kila mtu ambaye kutoka nyumbani au kutoka East Africa atatoka Kenya aje South Africa. Sio lazima watu wote waje South Africa, lakini kuna watu ambao wanapenda kuja au wanapenda kusikia story. Kwa hiyo ndo maana uwaga nimejitolea, sipati sana, umeona, sipati sana katika kusema labda napata, ila mimi najua tu, umeona bwana, as long as nafanya kitu ambacho nachokipenda, kwa sababu mimi ni traveler, mimi ni msafiri, au sio bwana? Napenda pia kutembea na kuweza kujua tamaduni mbalimbali, au sio bwana? Mimi nataka kitu cha mwisho, ndugu yangu bwana Njama, umeona bwana, nataka uniambie tu au utoe ushauri kwa ndugu zetu, kwa sababu najua nitakutafuta tena tuje tuendelee sasa Tambara Matambara, najua utakuwa tayari, tuna muda kutokana na muda sasa hivi umeshakwenda. Nataka tu tuambie kitu gani unaweza ukamshauri, umeona bwana, mdogo wetu au kijana mwenzetu au mtafutaji yoyote ambaye unajua wewe anataka kuja Afrika Kusini kuja kutafuta maisha, situation ikoje na ni kitu gani aangalie zaidi, awe makini na nini, umeona bwana, ni kitu kama hicho faza.
Ya mimi bwana, kwa kweli kaka, ndugu zangu, mimi siwakatazi kuja kutafuta maisha. Sema wakija waje kwa michongo, waje wanajua nafikia kwa nani, kwa sababu nawe mtu wa uhakika naye, wawe mtu ana uhakika naye, wafanye kitu 100%. South Africa ni nzuri ukiwa na fani, ukiwa na kipaji, ukipata mtu anakupokea vizuri, unaishi naye, basi muheshimu kama baba yako mzazi. South Africa usichukulie yani unaenda da fulani kaanzisha ofisi, mimi ngoja niende pale, afu unaenda kufanya madudu, basi unajifanyia mwenyewe kwa nafsi yako. Yule mtu anaweza akakuacha wewe, uangalie mwenye kiwanja kilivyo. Lakini ukienda kwa mtu yoyote, fanya kazi kwa uaminifu na kwa bidii, umshinde hadi yule aliyekuwepo pale kazini, basi maisha yatakuwa mazuri, utafikia kama yeye lengo alipofikia. Unamheshimu, mnaheshimiana na yeye atakuheshimu, basi unapambana kwa uwezo wa Mungu utafanikiwa. Usikurupuke tu ukasema niende South Africa nikaanze maisha yangu mwenyewe bachela. Sio kweli. South Africa kama nchi nyingine ulivyoenda na visa kila kitu unaenda kukaa, sema Mungu tu. Unaona mimi nimekuja nimenunuliwa. Nimechukuliwa, nimelipiwa kila kitu, nashukuru Mungu, nimefanya kazi kwa bidii, nimeishi na wale watu vizuri. Maisha yangu hadi leo na mimi yanakuwa mazuri. Kwa sababu watu nao wanakuangalia, umekuja umepokelewa vizuri, umefanya kazi vizuri na maisha yanabadilika mara moja. Na ubidii wako. Kwa hiyo ukija wewe muone mjomba Adamu, mpigie simu, mtafute umo like. Kila kitu yeye ndo atakwambia bwana, sasa hivi nafasi za kazi ninayo, sasa hivi bado, kwa sababu yeye ndo nafasi za kazi kwa watu kama sisi, ukipitia kwake na watu wengine huko. Lakini ukipitia kwa mjomba Adamu akikwambia 100%, ujue 100% tayari, kwa sababu wewe ukitia ubaya unamtia yeye. Yeye ndo anakuwa mdhamini wako, ndo unatakiwa mheshimu sana. Na yule mtu anakupeleka kwake, yani kama yeye unavyomuona Adamu na wewe muone vile vile. Basi maisha kwa uwezo wa Mungu atatoboa. Na ibada, tuache mambo yote, imani, ujae imani, ibada. Kwa sababu huko hamna sehemu ya kwenda. Wewe fikiria kitu kimoja, mimi nimeenda kutafuta kazi na swali rafiki yangu, swala kazi. Hai, familia yangu pale unaishi nao ndo ndugu zako. Ukitoka unajua unatoka kwa malengo. Basi inshallah ndugu zangu ndo hivyo. Msichukulie poa tu kuja kuja, sio vizuri. Mje kwa tiketi na kwa kila kitu, yani mtu
Sio kurukaruka, jump jump, no position.
ya jump jump no position sio nzuri. Ina uzuri wake afu na ubaya wake.
Yani mimi labda hapo kujazia tu hapo big brother ni kwamba labda kwenye kutoka mtu unaweza ukatoka, lakini ujipange, uwe na kiela, umeona bwana, uwe na fani, uwe na watu wa kukupokea huku, umeona bwana. Unaona mtu kama Dula labda engineer nilikuja naye yule mtu wa nani wa fundi fundi magari, ana discipline ya hali ya juu, yani katika mafresh wote ambao nimekaa nao, yani sijui yani, umeona bwana, yani sijawahi kuona mtu kama yule pale.
Ya.
Kwanza ni mtu anaswali sala tano, umeona bwana. Pili ni mtu ambaye yani hata nikienda kuosha chombo yeye ananiambia acha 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 brother, acha acha.
Yaani ujue da naona naambia usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo. Hata nataka kusonga ugali sometime ananiambia acha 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 acha. Naambia usifanye hivyo, usifanye hivyo. Yaani unachukua sana. Embo ambie kwanza anachukua sana.
Dula anachukua, Dula she. Dula anachukua sana zoabu.
Unajua sometime yani mtu anaweza sawa.
Asahau walipotoka. Ujue ukisahau asahau walipotoka. Dula kama mimi tunafanana kaka. Usahau ulipotoka, ukisahau ulipotoka.
Babu hata chombo labda hivi nikitaka kuosha, acha acha acha.
Dula nakuheshimu, unaona da kaka umemfanya mpango.
Ngoja, yani mimi yani ni mtu ambaye amekuwa hata mimi mwenyewe yani amenifanya kwamba da no, huyu mtu ni mtu mmoja mzuri yani. Umeona, kwa sababu kwanza anapata thawabu kwa Mungu anavyofanya vile. Unaambiwa sometime unamtumikia mwenzio, yani unakuwa kama unamtumikia mwenzio lakini na wewe mwenyewe una gain. Kwa hiyo big up sana Dula, usio bwana, mimi nakukubali, umeona bwana, katika mafresh wote ambao nimewahi kuwapokea mimi nakukubali sana, umeona bwana, najua umeona bwana, Mungu atatufungulia tu, ipo siku tutakuwa vizuri yani, kama kutokana na malengo yote ambayo tuko nayo. Nataka kitu cha mwisho nizungumzie katika hivi vitu ambavyo umeviongea, umeona, kwenye masuala yako ya mapishi kwanza, umeona tuliongea kuhusu masuala ya mapishi. Nataka pia utaniambia mtu akitaka huduma yako ya mapishi, umeona, na ukizungumzia kwenye ibada, umeona bwana, sio tu Waislamu, hata kama Wakristo pia, umeona bwana, ni muda mzuri pia unapopata nafasi, umeona bwana, kwenye harakati nchi za watu, unaenda kwenye makanisa, umeona bwana, unaenda kumuomba Mungu, umeona Mungu yupo kwa ajili yetu sote, umeona, tumetenganishwa tu na dini, umeona, lakini imani, upendo, tuishi vizuri na wenzetu, au sio bwana, tushirikiane vizuri na wenzetu. Kuna story moja nataka tu nichomekee. Dula aliniambia juzi, aliniambia kuna jamaa mmoja alipewa mtihani. Anapenda sana mambo ya hadisi hadisi. Kaniambia kuna jamaa mmoja alipata mtihani. Mtihani kwamba aliulizwa na swahaba, bwana swahaba wa Mungu. Akaulizwa, wewe katika jirani yako tunataka tumpe kitu kimoja, yani tunataka tumpe vitu viwili, lakini wewe tunataka tukupe kitu kimoja, lakini hicho kitu kimoja utakachokichagua wewe, sisi tutafanyaje? Tutampa jirani yako viwili. Yani kwa mfano, wewe ukisema bwana mimi nataka kofia mbili, wewe ukisema mimi nataka kofia, jirani yako anapata mbili. Umeelewa vizuri? Yani wewe ukisema mimi nataka gari, jirani yako anapata magari mawili. Yuko kwenye mtihani, jamaa akasema mimi, kwa sababu ya roho yake ilikuwa sio nzuri. Tena ameniambia jana hiyo story, jana juzi Dula tulikuwa tunapiga naye story. Akaniambia hiyo story za akanielezea. Yule jamaa hakuchagua gari, hakuchagua nini. Akasema mimi nataka nitolewe jicho moja. Jamaa kutokana na roho yake ilivyokuwa mbaya, alitaka atolewe jicho moja ili jirani yake atolewe majicho mawili. Kwa hivyo vitu sio mchezo yani.
Sio poa.
Big up sana, nawapenda sana, usio bwana, msiache kulike, msiache kucomment, msiache kusubscribe. Na waacha na Maalim Jama hapa atawaambia yeye anapika nini, anatengeneza nini, na mnaweza mkampata. Anapatikana hapa Johannesburg popote, hata Pretoria. Kuna story ya Pretoria jinsi umeenda pia kuanzisha goli kule, hatujaongea habari za Pizo na kila kitu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakutana tena, najua takuja. Mimi nimepapenda huku pazuri, upepo mzuri. Naweza pia nikapata mke wa kirangirangi huko, au sio? Warangirangi naona wapo wengi.
Rangi kibao huku bwana kaka, Mungu kajalia wazungu wa rangi rangi, Wahindi, kila kabila mwenyewe si umeona watu weusi ya Mungu kajalia. Uzunguni kwa tutaki vurugu. Huku hatutaki matatizo kabisa, yani nataka kama hivi nakula pepo
Waswahili wachache.
Huku Waswahili hamna huku.
Nakubali.
Waswahili si unaona tuko mimi na wewe.
Nakubali yani, nakubali. Hata wa Malawi pia siwaoni. Sasa mimi nataka uambie tu hapo wapenzi watazamaji ambao wanakuangalia kutoka East Africa, ambao wako hapa, mabosi, watupe kazi basi, omba kazi mzee.
Hamna. Ya, bwana mimi ndugu zangu nashukuru. Alhamdulillah niko na brother Adam KazikaziTV. Ya, anatusaidia sana ndugu zangu. Naomba na ndugu zangu mlikuwa mbele Ulaya, South Africa, wapi, kila sehemu. Tushikamane, tusaidiane, tupeane michongo, kazi hizo za kupika. Mimi ni mpishi mkubwa. Mpishi mkubwa sana. Napika vyakula vyote yani. Basi mkinitaka, mkinihitaji ndugu zangu, namba zangu za simu ziko hapo mbele kwa brother Adam KazikaziTV, utaangalia hapo, utaziona namba zangu mbele. Ya, naomba tusupport KazikaziTV kutokana na ndugu yetu anatunyanyua sana. Ana baya, ana roho mbaya. Naitwa Maalim Jama, unaangalia KazikaziTV. Hauna hiyo, chukua hiyo.